Haleluya, haleluya. Habari gani? Karibu sana mtazamaji na msikilizaji popote ulipo. Hii ni Promover TV. Ni wasaa wa darasa tena, siku nyingine, wasaa mwingine mzuri ambapo tunaifungua darasa letu kwa kipindi kizuri cha ushuhuda, na leo kwenye kipindi tuko na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye utakuja kumsikia kwa undani zaidi. Yeye ana ushuhuda, mapito yake yana darasa kubwa sana ya kujifunza. Ni kuombe uweze kufuatilia, uweze kusikia jinsi ambavyo alitoka kwenye mtego mkubwa sana wa shetani ambaye alikuwa ameandaa mbinu zake kwa ajili ya kuweza kumteketeza katika mapito fulani hivi, mapito ambayo ni masuala ya ujana, masuala ya kuzirika na vitu mbalimbali ambavyo mpaka yeye sasa leo anapata nafasi ya kushuhudia, na ni mtumishi wa Mungu, amepitia mengi sana. Utayafahamu yote iwapo utakaa nasi tunapoanza mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi kizuri kabisa cha ushuhuda. Karibu tuende wote mpaka pale tamati, na mimi ambaye nakukaribisha hapa darasani, jina langu ni Mwalimu Jacktan Msafiri, na nyuma ya kamera yuko Eric Audax, tukiripoti moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, ndipo ambapo tumekutana na huyu mtumishi wa Mungu ambaye leo utakuja kusikia ushuhuda wake kwa undani zaidi. Kwa hiyo join us, ungana nasi twende sambamba tunapoanza mpaka pale tamati. Mtumishi wa Mungu yuko pembeni yangu hapo, utakuja kumsikia kwa undani zaidi na ushuhuda wake ili tuweze kujifunza sote. Karibu sana.
Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Peter Geshoi Karaya na wengi wananijua kama Evangelist Peter Karaya, na kule kwa mitandao wengine wanitambua kama Watchman Kingston. Mimi nimezaliwa upande wa Maralal, mji ambao unaitwa Maralal hapa nchini Kenya, na kuzaliwa kwangu pale sikukaa sana pale. Nilikaa pale kwa muda wa miaka chache, miaka kama 3-4 hivi. Kisha nikatoka pale nikaweza kuja upande wa Nyahururu. Kwetu tumezaliwa tukiwa watoto watano, na pale Nyahururu hapo nimeishi na wazazi, na kwa hivyo ushuhuda wangu na ambao ninakuletea katika mitandao hii sana sana sitaiguzia kuhusu upande wa Nyahururu, maana Nyahururu nimekuwa katika mikononi mwa wazazi. Kwa hivyo pale nikiwa mikononi mwa wazazi sikuwa mtundu sana, na kwa hivyo upande na ambao ninaenda kuleta ushuhuda wangu nikiwa ni wakati nimefikisha miaka 18 na nimeweza kutoka upande wa Nyahururu mikononi mwa wazazi na nimeweza kuingia katika mji na ambao unaitwa Naivasha. Kwa hivyo ushuhuda wangu mwingi uko katika mji wa Naivasha, na kwa hivyo pale katika mji wa Naivasha hapo ndio ninaanza ushuhuda wangu. Mimi nilipoingia Naivasha ama nimejipata Naivasha kupitia dadangu na ambaye alikuwa anaishi mahali pale. Na kwa hivyo baada ya kutoka Nyahururu dadangu akawa anapata kazi katika nchi za UAE, yani kule Saudi Arabia. Na kwa hivyo akaniita ili nikaweze kukaa na vitu vyake huku Naivasha, na tena kuna biashara alikuwa ameanzisha ya uuzaji wa nguo. Kwa hivyo nimejipata pale mimi kwenda kufanya ama kuendelesha kazi na ambayo ni ya uuzaji wa mavazi. Na nilipokuwa pale, nilipoanza kuuza mavazi, nikaona sasa niko mbali sana na wazazi. Na pale ndipo na ambapo nimekuja na kujiunga na marafiki, nimekaanza kukuwa na marafiki na watu. Ninakupa ushuhuda na ambao unahusu maisha yangu jinsi na ambavyo niko. Na ili nikaweze kuendelea zaidi katika ushuhuda huo, nataka nikaweze kusoma neno moja ikiwa kama tangulizi la ushuhuda wangu. Katika kitabu cha Danieli 9 mstari wa 9, neno la Mungu linasema ya kwamba rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemuasi. 10 inasema wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Sikiza mtu wa Mungu, ati Bwana Mungu wetu amejawa na rehema na msamaha hata ingawa tumemuasi.
Ni kumaanisha kwamba tunaye Mungu na ambaye ako na rehema, tunaye Mungu na ambaye ako na msamaha. Kwa hivyo ninaenda kukiri ushuhuda huu na ili wewe na ambaye uko katika hali na ambayo nilikuweko kabla sijaokolewa, kabla sijapata huruma zake Mungu, ili na wewe ujue ya kwamba Mungu anajawa na rehema na Mungu anajawa na msamaha. Ukihitaji rehema zake, ukihitaji msamaha wake, hakika utaweza kufanya nini? Hakika utaweza na kuupata. Kwa hivyo mimi nimekuwa katika mji na ambao ni wa Naivasha. Pale Naivasha, baada ya nimetangulia kuambia kwamba nilikuwa naendeleza kazi na ambayo ni ya uuzaji wa nguo. Nilienda na uuzaji wa nguo, biashara hakika haikuwa mikononi mwangu, kazi ya biashara haikuwa mikononi mwangu. Na kwa hivyo nilipouza mavazi pale, kutafuta stock nyingine ilikuwa ni ngumu, maana ninapata ya kwamba pesa na ambazo ninapata kupitia ile nguo ndizo na ambazo ninakula, ndizo na ambazo nalipa nyumba. Kwa hivyo maisha ikakuwa ni ngumu sana mahali pale. Hapo ndipo niliweza kuchukua jukumu la kutafuta kazi. Na mahali moja na ambapo nilitafuta kazi ni kule kwa mashamba. Kule waelewa ya kwamba kuna shamba na ambazo ni za maua. Kwa hivyo kule katika shamba za maua nilitafuta kazi huko na nikaweza kupata kazi. Sasa wakati niliweza kupata kazi nikiwa pale, na kazi hii ni ile casual, si kazi na ambayo umeajiriwa umilele ama permanent, ni kazi na ambayo ni casual, unalipwa baada ya siku sita umelipwa mshahara yako. Na kwa hivyo pale bado sijaweza kujuana na marafiki vizuri. Kwa hivyo nilipokuwa ninarudi kule kwa nyumba, kunazo magazine zilikuwa katika nyumba pale. Hizo magazine ndizo na ambazo nilikuwa ninajiweka kama vijitabu. Nilikuwa najiweka busy nazo. Nilikuwa ninachukua zile vitabu, ninatazama picha, naangalia picha na ambazo ziko pale. Na sana sana katika magazine hizo, wale na ambao wako pale sana ni wanawake na ambao wanaitwa modesty, wanawake na ambao wana catwalk, wanawake na ambao wanaonyesha mavazi, mitindo ya mavazi. Wao ndio na ambao wako pale. Tena ni maserebu, watu na ambao wanatambulika na wanajulikana. Kwa hivyo pale niliweza kujua, kuona na ni kitu na ambayo sijawahi ona tena, ama ni picha na ambazo sikuwa nimewahi ona. Wakati nilikuwa kwa wazazi wangu nilikuwa strict hivi kwamba sikuwa mtu na ambaye aya, kwa siku ya leo watu wanasema kuchanuka. Kwa hiyo sikuwa mtu na ambaye amechanuka katika wakati ule. Wakati sasa niko hapa Naivasha nimeweza kupata vile vitabu. Hizo vitabu nikaanza kuangalia jioni, maana sasa hizo ndizo zinaiweka busy. Nikaanza kutazama zile magazini na kuzisoma na kushika zile picha. Kwa hivyo nikajipata baada ya kusoma zile picha, ninajipata ninaenda katika sanduku la dadangu, nachukua mavazi yake naanza kuyavaa. Na katika hali hiyo siwezi kuelewa kama ni pepo ilikuwa inaniandama ya kufanya nitamani kuwa kama yule mwanamke, ama nitamani kuwa kama jinsi na ambavyo naona pale katika zile picha. Kwa hivyo kulikuwa na influence kuu na ambayo ilikuwa katika ile magazine. Na kwa hivyo mtu wa Mungu, ninakueleza ya kwamba haikuishia hapo. Maana jinsi na ambavyo nilizidi kutazama zile picha zilileta addiction katika mawazo yangu hivi kwamba singeweza kukaa bila kutazama zile picha. Wakati wote nilikuwa ninafika kwa nyumba baada ya kutoka pale kazini, ninakuja nafungua zile vitabu naanza kuzisoma. Na siku moja ikafanyika hivi, nimeenda msarani. Tuko mahali ambako nilikuwa nimekondisha ni ploti, ni mahali ambako watu wengine wamekondisha pale. Na kwa hivyo siku moja nikaenda katika msalani. Nikiwa pale katika msalani, nikasikia mwanamke anaoga katika upande wa bafu. Kwa hivyo nikatamani sana. Actually huyu mwanamke nikienda katika msalani nilimuona akiingia akienda katika bafu. Na kwa hivyo sasa nilikuwa ninajua ni mwanamke ako katika bafu. Pale katika msalani kulikuwa na pale juu kulikuwa na penyo na ambayo ilikuwa imebakishwa pale. Kwa hivyo nikiwa hapa katika msalani nikawaza nini na ambayo itanizuia sasa nisione umbo la mwanamke. Sikuwa nimewahi ona umbo la mwanamke mbeleni. Sasa nilitamani sana nikaweze kuona umbo la mwanamke akiwa bila mavazi.
Maana pale ninamuonea katika vitabu, pale katika magazini na kila kitu. Kwa hivyo nikafanya kwamba nikakanyanga mlango wa msalani, mimi ndio huyo nimepanda juu, nimeanza kuchungulia yule mwanamke akioga. Wakati nachungulia yule mwanamke akioga, ndio hiyo mimi hisia zimeanza kuinuka. Na kwa hivyo nikawaza jambo moja nikasikia hapo kitambo nikiwa mdogo, jinsi watu wanafanya masturbation na picha za wanawake. Na kwa hivyo sasa hapa ninaona mwanamke akiwa uchi. Kwa hivyo nikasema siuache nijaribu tendo hili, nione kile na ambacho kinatoka, ama nione jinsi na ambavyo kutakuwa. Watu wa Mungu, hapo ndipo nilijipata nafanya masturbation nikiwa nimekanyanga mlango wa msalani na nimekanyanga ukuta. Unaweza stajabu position hiyo na ambayo niko. Nimejishikilia kule juu mkono moja, mkono moja, inaendelea katika tendo lile. Ni njia za shetani na ambazo shetani hutumia wakati anataka kuangusha vijana. Na kwa hivyo nikajipata nimejiingiza katika hali ile. Kutoka katika hali hiyo nikaweza kutoka na kurudi katika nyumba. Na nikasikia nikiwa guilty sana kutenda tendo lile. Lakini haikuishia hapo, maana sasa nilikuwa ninaishi katika dirisha na nikajua ya kwamba huyu mwanamke anaendanga saa 2 saa 3 kwenda katika bafu kuoga. Kwa hiyo nilikuwa nina time wakati wote anaenda katika bafu namfuata. Mpaka siku moja, baada ya wiki kama tu moja, nikamfuata tena. Na wakati nilikuwa pale juu nikiendelea katika tendo lile, akaona kivuli changu, maana nayo taa ilikuwa hapa juu. Kwa hivyo wakati alikuwa anaoga aliona kivuli ya mtu mwingine hapa chini. Kwa hivyo ilibidi angalie juu. Wakati aliangalia juu, macho yangu na yake ikapatana. Na hapo ndipo akajaribu kupiga nduru. Lakini akijaribu kupiga nduru, mimi nikashuka haraka nikatoka katika choo, maana nilijua ya kwamba nikipatwa hapa katika choo watu watanicharaza. Kwa hivyo ikabidi nitoke mbio na nirudi katika nyumba. Nikirudi kwa nyumba naweza kataa na niseme sio mimi. Kwa hivyo nikaharakisha sana nikarudi katika nyumba. Landlord akaitwa na hiyo maneno tukamaliza hapo. Lakini tulipomaliza wiki kama mbili, nilitubu sana hiyo wakati. Nikamwambia Mungu, Mungu nisamehe kwa tendo hili ambalo nimetenda na sitawahi fanya tena. Lakini baada ya wiki kama mbili imepita hivi, ndio mimi huyo nikasikia tena kuna mwanamke na ambaye ameingia katika bafu. Sasa tofauti na ule na ambaye alikuweko pale. Huyu mwanamke na ambaye ameenda katika bafu, huyu ndio na ambaye alifanya nikafukuzwa katika ploti hiyo. Wakati nilimfuata na kwenda katika choo pale na ambapo nimezoea, nikaenda na nikamchungulia kama jinsi nilikuwa nimezoea. Aliniona. Wakati aliniona hakunyamaza. Alijifunga towel na akatoka na akasema ameona kijana wa nyumba ile ananichungulia pale. Kwa hivyo maana yule mwalimu alikuwa ameonyesha kidole huyu na wakatestify ya kwamba hiyo tabia haikuwa katika ploti hii. Akatolea ushuhuda hii ploti haikuwa na tabia kama zile. Kwa hivyo landlord aliitwa, na landlord alipokuja akasema lazima nitoke katika ploti hiyo. Baada ya siku 3 nilikuwa nimeambiwa baada ya siku 3 lazima ukuwe umetoka katika ploti hii. Hatutaki tabia kama hizo. Hatutaki tabia na ambazo zinaendelea katika ploti hii. Hapo ndipo nilifukuzwa katika ploti ile. Kule na ambako ningeenda ni kwa jamaa mmoja na ambaye tulipatana pale katika kampuni ya maua. Na huyu jamaa alikuwa rafiki wa dadangu. Kwa hivyo kwake tu ndio ningeweza kuingia kwanza nijishikilie kwa siku kadhaa. Nilipoenda kwake, nilikuwa na simu na ambayo nilikuwa nimepata simu ya smartphone mimi, na yeye hakuwa na simu ya smartphone. Tukaweza kuishi na yeye pale. Sasa kile ambacho kinafanya nitaje simu ya smartphone ni kwamba wakati wote ilikuwa inafika saa 3 saa 4 usiku, wakati tunataka kulala ama ninataka kulala, alikuwa ananiagiza ama ananiomba simu, ile simu. Ananiambia nataka niingie Facebook hapa nione kenye na ambacho venye na ambavyo dunia kunaendelea. Na kwa hivyo nilikuwa ninampatia simu, anaendelea, anakaa na simu, mimi ninajipata nimeshalala. Siku moja ndio nikasema wacha niangalie huyu mtu ni nini na ambao huwa anachukua simu yangu na kuangalia pale. Ni katika site moja na ambapo nilipofungua katika history, Katika site ya Opera Mini kuna history ama Google kuna history. Wakati nilifungua pale ndio niliona ya kwamba huyu jamaa huwa anafungua pale na kutazama picha za pornografia. Kwa hivyo hapo nikagundua ya kwamba kumbe huyu jamaa kuna kile na ambacho huwa naona. Kumbe yeye si Facebook anakuanga na haja naye. Kumbe si WhatsApp ako na haja naye. Huyu mtu kile ako na haja nayo ni kutazama pornography. Ndipo na ambapo nikagundua hata pornography si tu kutazama, bali anaendelea na hata kufanya hiyo masturbation. Kwa hivyo mimi wakati macho yangu ililand katika pornography pale, sikuhitaji mtu aniambie hizi ni pornography. Na wakati niliziona zile pornography nikaona nilikuwa ninajisumbua kwenda kuchungulia mtu kwa bafu akiwa uchi na mtu akiwa uchi ako hapa kwa simu. Kwa hivyo nikaona hata jinsi na ambayo ni mzuri sana ya kuendelea katika masturbation si kwenda kuchungulia mtu katika bafu, ni kutazama tu hapa katika simu. Kwa hivyo nikaendelea katika maisha ya masturbation katika simu. Sasa niko introduced kwa pornography sasa. Sasa ninatazama picha pale hivyo katika pornografia, ninafungua site ninaona. Kwa hivyo ule akikuja hata sikumwambia kenye niliona. Kwa hivyo sasa ninafanya tendo hili nikiwa katika siri. Yeye akikuja aniagize simu, mimi ninajua jamaa anataka kujiendeleza katika shughuli zake. Kwa hivyo sina shughuli na yeye, wewe fanya shughuli zako. Ukimaliza kesho asubuhi mimi nitachukua simu na mimi niendelee na shughuli zangu. Tukiendelea katika njia namna hiyo na nikiendelea katika maisha kama hayo mpaka ikafikia wakati na ambapo casuals tuliweza kusimamishwa kazi pale katika kampuni ya maua. Huyu jamaa yeye alikuwa ameshaajiriwa yeye permanent, yeye alikuwa salama, lakini mimi nilikuwa casual. Kwa hivyo mimi nikatoka pale kampuni nikakuja kutafuta kazi. Mahali na ambapo niliweza kuland, mahali na ambapo nilipata kazi sasa ni kwa hoteli moja na ambao madereva wengi wa trela na maroli wanapitanga, wakipita wanakula hapo. Iko katika mji wa Naivasha. Na kwa hivyo nilipopata kazi mahali pale, niliweza kufanya kazi vizuri zaidi. Na hapa ndipo nataka niweze nikufichulie sasa jambo lingine na ambalo lilitendeka pale nikiwa pale katika kazi ile. Nikiwa katika kazi hiyo ya hoteli hapo, ikafanyika siku moja kukaja jamaa, alikuwa dereva wa lori na alikuwa anapeleka hizi chemicals, dawa za maua katika kampuni za maua. Na kwa hivyo mimi hata nikifanya kazi kwa maua, nikifanya kazi kwa hoteli pale, niko na reseni katika mfuko wangu, reseni ya dereva. Kwa hivyo nilikuwa natamani sana maisha ya udereva. Na hapa kuna jamaa ambaye amekuja na yeye ameniambia ni mserve chakula. Nilikuwa katika service, mimi nilikuwa nafanya service, siko pande ya jikoni. Na kwa hivyo sasa nikiwa hapa katika pande ya service akaniita, nikaenda nikamserve chakula. Kumpelekea chakula hapo ndio tukaweza kujuana. Akaniambia yeye ni dereva na mimi nikamwambia mimi pia mimi ni dereva lakini nafanya kazi hapa katika hoteli. Ndipo aliniuliza nini unafanya hapa katika hoteli? Kama wewe ni dereva nini unafanya hapa katika hoteli? Nikamwambia mimi sina confidence ya kutafuta kazi ya dereva. Kwa hivyo mimi nataka tu nifanye hapa, lakini wewe ukiona unahitaji taniboy unaweza niita nikakushikilie ama tukaendange na wewe mpaka nipate hiyo experience. Ule mtu aliniitisha nambari zangu za simu. Akaniambia kazi inaweza tokea na inaweza kukuita. Kwa hivyo nilifurahi sana kusikia amesema ya kwamba kazi inaweza tokea na anaweza kuniita. Sasa nikajua kumbe nafanya kazi hapa na kazi fulani inaweza kuwa ikitokea na niitwe ya dereva niende nikafanye. Nilifurahi sana. Baada ya siku kama tatu hivi nne, ule jamaa alirudi pale tena katika hoteli. Akakuja akakaa pale hivyo, mtu yeyote anaenda kumserve chakula anasema hapana, nataka ule jamaa. Mtu yeyote anaenda hapana, nataka ule jamaa. Kwa hivyo nilipoelekezwa nikaambiwa kwamba ule anakuhitaji, anataka uende ukamserve. Nikasema sawa, wacha niende nikamserve. Mimi kwenda kumserve akaniambia hii mambo poa. Nikamwambia, akaniambia umeshindaje? Nikamwambia nimeshinda salama. Akaniambia sasa kuna jambo nilikuwa nataka nizungumza na wewe, unatoka kazi saa ngapi? Nikamwambia saa 3. Na funga kazi saa 3 mimi naenda kwa nyumba. Akaniambia basi ukifunga kazi saa 3 usikae huku kazini ama usiende nyumbani. Nitakupigia simu alafu nitakwambia mahali na ambapo utanipata. Mimi ndio hiyo saa 3 tumefunga kazi, nimepokea mshahara yangu, ndio hiyo simu pap. Uko wapi? Ndio nimetoka kazi. Si unipata klabu fulani fulani. Sasa ameniita katika klabu. Mimi nimefurahia sana maana ninaenda katika klabu, maana kuna kazi naenda kuambiriwa. Huyu jamaa kuna kazi anaenda kuniambiria iko mahali fulani.
Kwa hivyo naenda kaa nimefurahia. Kumbuka bado sijachanuka. Mimi ndio huyo katika klabu. Nimepata ameitisha Tusker mbili ameziweka hapo. Akaniuliza, wewe unakunywa? Nikamwambia mimi nakunywa lakini weekend moja moja hivi weekend, sikunywi sana. Akaniambia sasa leo wacha nikakununulia hizi mbili. Nikasema sawa. Hizi Tusker hata hakuna kitu itanifanyia. Maana mimi hiyo wakati nilikuwa nakunywa Guinness, hiyo pombe za Guinness. So nikaona hii Tusker hakuna kitu itanifanyia mbili. Akaniambia salama, pewa, nikakunywa. Wakati nimefunguliwa chupa ya kwanza ninakunywa, wakati imefika nusu pale, ndio jamaa akaniambia ya kwamba mimi nataka niende moja kwa moja katika jambo ile na ambalo imefanya nikakuweze kukuita mahali hapa. Nikaanza kusikia moyo wangu kuna furaha, kuna jambo fulani ama news mzuri nataka kuambiwa ni huyo mtu. Ndio jamaa akaniambia kwamba unajua, mara ya kwanza wakati nilikuona pale katika hoteli nilipokuja pale, nilikuona wakati uko na hiyo suruali. Actually nilikuwa na hiyo trouser, the same trouser. Nilikuwa na the same trouser hiyo siku. Na kwa hivyo alipoangalia hiyo suruali akaniambia, nilipokuona na hiyo suruali yako, sasa anasema trouser. Nilipokuona na hiyo trouser nilisikia kitu katika moyo wangu, nikasikia furaha sana. Nikamuuliza nini unajaribu kusema? Akaniambia kuna trouser hiyo na ambayo umevaa actually wakati unatembea huko umebeba chakula, ndio maana unaona hakuna mtu mwingine anapenda akiniserve, maana ninataka nikuone wewe wakati unatembea. Wakati unatembea uko na hiyo trouser, naona unatembea mzuri na ninasikia nikiwa na furaha katika moyo wangu. Nikaanza kufikiria huyu jamaa anaelekea katika upande mgani. Sielewi mambo ya ushoga, sielewi mambo ya nini, sielewi chochote mimi. Mimi sasa ameanza kuniambia jinsi na ambavyo msichana anaambiwa ama wakati msichana anatongozwa ama anakatiwa. Sasa nimeanza kusikia mambo yale. Ananiambia wakati ninakuona, wakati naona uso wako, wakati nakuona jinsi tu shati yako, sikuwa nafunga shati, nilikuwa nafungua shati kifua. Naacha button za juu zimefunguka. Wakati naona hiyo kifua yako, naona kifua yako ikiwa rembo sana. So nikagundua ya kwamba huyu jamaa ni kuniingiza na niingiza box. Ndiye akanienda sasa moja kwa moja katika statement, maana aliona nimeanza kutaka kujua sana ni nini na ambacho anaongea kuhusu. Akaniambia mimi ni homosexual, mimi ni gay. Na mimi gay ndiye shoga. Akaniambia mimi nilikuwa dereva wa wazungu, nilikuwa dereva wa tourism. Na wakati nilikuwa nabeba wazungu kuwapeleka kule katika park waende wakaona wanyama kule, nilipatana na wazungu na ambao waliweza kuniintroduce katika mambo hii ya mwanaume kuoa na mwanaume, na nikaona ni jambo mzuri, maana wazungu hawa niliona ya kwamba kuna vijana wengi wamewasaidia kuwapeleka kule ng'ambo. Yeyote kijana na ambaye nilikuwa napatana na yeye nilikuwa ninawatafutia, maana akiwa kama dereva alikuwa anatumika. Actually alikuwa ananiambia nikiwa kama dereva wazungu walikuwa wananitumia niwatafutie vijana, na kwa hivyo kila kijana nilikuwa ninawatafutia, huyo kijana hakuwa anaachwa hapa Kenya, walikuwa wanachukuliwa wanaenda. Sasa hiyo ni katika mji wa Nakuru, katika klabu moja iko pale katika mji wa Nakuru, siwezi shinda nikitaja jina. So akaniambia kwamba na wewe sasa nikikupata venye tumepatana na wewe, ukikubali ulale na mimi leo moja nitakupa 1,000. Ukikubali tu nikaweze kulala na wewe nitakupa 1,000. Kila wakati nikikuja hapa mji wa Naivasha, mimi naishi na Nairobi. Kila wakati nakuja Naivasha, ukikubali tulale na wewe mimi nakupa 1,000. Mimi sipendi wanawake. Nikamuuliza kwa nini upendi wanawake, unapenda wanaume? Akaniambia wanawake wana gharama nyingi sana. Mara anataka pesa ya nywele, mara anataka pesa ya makucha, anataka pesa ya kurembeshwa nini nini. Nikamwambia hiyo ndio sababu inafanya wewe utake wanaume kushinda wanawake. Nikamwambia si hata wanaume basi wako na gharama zao, maana anataka kulipa nyumba nani. Akaniambia lakini yao si mingi. Sasa kama wewe nitakuweka kwa nyumba. Actually alienda akaenda sasa katika jinsi na ambayo sasa anataka atakunioa. Wewe nitakuweka kwa nyumba, mimi naenda kazi, ninakuja, tunajivinjari tu pamoja. Unaona? Ndio nikamuuliza mzee, unajua kenye unasema? Mimi nimetoka kule katika kazi yangu, mimi ninakuja hapa unieleze mahali kuna kazi ya dereva, mimi niende nikafanye. Wewe unaniambia mambo ya kulala na mimi.
Actually alikuwa anatumia jina kuteremsha bendera. Wewe unanena na mimi jinsi na ambavyo nitakuteremshia bendera. Sasa kuteremsha bendera hiyo kuteremsha suruali. Kwa hivyo ni jambo nilisikia nimeanza kuudhika katika moyo wangu, maana hii ni kitu na ambayo mimi sijakuwa kwake. Na ni kitu sasa umeanza kupanda ndani yangu. Nilisikia nimeudhika sana. Lakini hata kama nimeudhika bado ninaendelea na ile pombe. Maana sitaki kuacha pombe hata moja hapa kama sijakunywa, maana ilinunuliwa. Kwa hivyo ninaendelea na kukunywa ile pombe. Lakini ninapozidi kukunywa pombe nasikia nichukue ile chupa nimpige kichwa. Na kwa hivyo niliweza kukunywa ile pombe na kukunywa, lakini sikumpiga kichwa, maana sijawahi kuwa mtu na ambaye ni wa hasira ya kufika hiyo kiwango. Hata udogo wangu hata saa hii sijaifika katika kiwango hiyo. Kwa hivyo aliniambia ya kwamba kuna nyumba moja nimekondisha hapa na ambapo mimi ninalala, na ninataka ukaweze kuwaza jambo hilo na ambalo nimekwambia. Hata kama si leo tutalala na wewe. Natamani ukaweze kuwaza hilo jambo, hata wakati mwingine nikikuja wewe nipigie simu uniambie juu sasa hakuna haja wewe ushinde ukifanya kazi pale kwa hoteli unalipwa shilingi 250. Wewe kuja, mimi nitakuwa nakupa 1000. Sasa ninaona ni dili mzuri sana, maana pale kwa maua nilikuwa nalipwa shilingi 200. Hapa kwa actually nilikuwa nalipwa 150. Hapa kwa siku. Hapa kwa hoteli ninalipwa 250. Huyu ananiambia ya kwamba mimi atakuwa ananipa 1000. Hiyo ni usiku mmoja peke yake. Usiku mmoja 1000. So unapopiga hiyo mahesabu unaona hakika hizo pesa ni mingi sana. Hiyo ilikuwa mwaka wa 2013 huko. Mwaka 2013, 14 hapo. Kwa hivyo tumeenda, amenionyesha mimi ninalala katika nyumba hii. Na shetani ni mbaya, wacha niwaambie, lakini Mungu ni mwaminifu. Ndio maana nimekusomea neno ya kwamba Mungu ni mwenye rehema. Na kama wewe ni mtu wa Mungu, hakika Mungu hatakubali ukapotee. Na yule na ambaye Mungu anakubali akapotee, inapotea katika jinsi na ambayo ni mapenzi yake. Mimi nilienda kama tu kondoo na ambaye anaenda kuchinjwa. Nilimfuata tu, maana ameniambia kuja nikakuonyesha mahali na ambapo mimi ninalala, chumba chenye na ambayo ninalala. Kwa hivyo nikamfuata kwenda pale. Uzuri wa Mungu ni kuwa ule jamaa na ambaye ni reception tulipata hayuko. Tulipata hayuko, ametoka. Kwa hivyo jamaa akaniambia mimi nalala kwa ile nyumba. Lakini reception maana ametoka, yeye ndiye ako na funguo ya hiyo nyumba. Akaniambia wacha niingie hapa katika msalani, alafu nikuje nikuonyeshe mahali na pako tutaenda tuendelee kukunywa pombe. Alipoingia katika msalani pale, mimi nilichomoka. Nikakimbia, nikahepa. Sasa alipotoka hakunipata. Mimi kufika kwa nyumba ndio yeye ameanza kunipigia masimu. Wakati alinipigia simu, kitu ya kwanza nilimtukana, nilimuita majina kubwa sana, yani matusi na ambayo ni kali. Maana nilisikia kitu na ambayo sijawahi sikia tena katika maisha yangu. Nilikuwa nimestuka. Kwa hivyo ilibidi huyu mtu nimtukane jinsi na ambavyo hatawahi ambia kijana tena. Hiyo ilikuwa my first encounter na mtu na ambaye ni homosexual ama shoga. Nikafika kwa nyumba nikakumbuka jinsi na ambavyo nimeambiwa Naivasha sio kuzuri, Naivasha kuna mapepo, Naivasha kuna mashetani, Naivasha kuna mambo mbaya ambayo inafanyika katika mji pale. Nikaanza kuona hakika matunda ya Naivasha si mazuri. Mara ya kwanza nimejiingiza katika masturbation katika maisha yangu yote. Jambo la pili, hii ni mambo ya homosexuality imeanza kunifuata katika mji ule wa Naivasha. Watu wa Mungu, mambo haya yapo na mambo haya yanaendelea. Nilikuja kustuka wakati niliacha kazi sasa hapo kwa hoteli, nimeajiriwa kazi katika wholesale. Na hii wholesale ya chakula, wakati niliajiriwa pale, tulikuwa tunapakilia chakula ama tulikuwa tunapakilia magari mzigo usiku. Unafunga kazi saa 5 usiku, saa 6. Kwa hivyo wakati mmoja, wakati nilikuwa ninatoka pale katika kazi ya wholesale, nikaenda nikapata sehemu fulani kuna klabu, na hapo nje kuna wanadada na ambao wanauza miili yao, ndio na ambao tunawaita prostitute ama makahaba. Na kwa hivyo Hapo katika wale makahaba, katika vikundi vya makahaba, ndipo na ambapo niliona mwanaume wa kwanza akiwa amesimama kama kahaba. Jamaa na ambaye alikuwa ni jamaa kabisa, ni jamaa mzuri, lakini amesimama pale anataka mtu wa kwenda kulala na yeye. Ni katika mji wa Naivasha, nakupa storia za Naivasha. Sasa nikiwa katika hiyo pirika pirika ya kutoka kazi usiku, ninapita tu hapo njiani hiyo, ninapita ya mahali na ambako kuna makahaba, mahali kuna shoga. Katika hiyo njia hapo ndipo nilijipata ya kwamba ninauliza kahaba kuenda shoti ni pesa ngapi, ama kuenda katika kulala na wewe ni pesa ngapi. Hapo ndipo akaniambia shilingi 300. Na nilijipata ya kwamba sasa badala nikafanya masturbation kwa nyumba. Masturbation ilifika mahali nilikuwa ninafanya mara kama 3 mara 4 kwa nyumba. Zaidi kwanza wakati si yuko katika kazi, niko idle katika nyumba, nimetafuta kazi, nimerudi kwa nyumba. Sina kitu kingine ninafanya, ninafungua televisheni, ninachukua ma magazine, niko na ile simu smartphone. Hakuna kitu kingine nilikuwa nawaza, nilikuwa ninawaza masturbation. Kwa hivyo unapata mara 3 kwa siku ni kama dawa ninakunywa. Unapata ninafanya. Kwa hivyo nikaona badala ya kufanya masturbation, na hapa kuna wanawake, siwache nikalale na wanawake, niende kama nimejitosheleza. Kwa hivyo sasa nimetoka katika picha, maana masturbation nilikuwa nina feed picha katika mawazo yangu. Sasa ninatoka katika picha ya masturbation, sasa niondoe picha, sasa niweke real. Huyu na ambaye nimekuwa nikilala naye katika picha, wacha sasa nilale naye katika real life. Maana katika picha, wacha nikueleze sasa mahali na ambako masturbation ilinifikisha. Ilinifikisha sasa siendi kwa wanawake na ambao wako uchi kabisa. Nilifika mahali katika mawazo yangu kwa kuwa addicted, kwa kuwa hiyo kitu imekuwa na mizizi katika ndani yangu. Sasa nilikuwa ninaenda kwa watu na ambao wanasema ya kwamba wameokoka. Hawa waimbaji na ambao wanasema yeye ni celeb, yeye ni mwimbaji wa Injili. Kwa hawa waimbaji na ambao wanasema ya kwamba wanaimba nyimbo za Injili, hawa na ambao tunaonanga wameokoka sana. Nilikuwa ninaenda kwa profile zao katika mitandao. Ninaangalia, ninaona huyu mavazi na ambayo amevaa, hii mavazi yake inaweza fanya nikalale na yeye. Kwa hivyo nilijipata nimelala na waimbaji wengi sana katika masturbation. Nilijipata sio tu waimbaji sasa, mpaka mapolitician wanawake. Nikatoka mapolitician, ndio hiyo mimi kwa wanawake ambao wanajiita wachungaji. Nimetoka hapo, yani wanawake wa kila aina, niko chochote nilikuwa ninawaza. Nikienda nifikirie, leo wacha nikaweze kulala na wasichana wadogo. Ninaenda katika simu naangalia picha ya wasichana wadogo, nikifikiria wamama wazee, nataka kuona wamama wazee. Ilikuwa picha mbaya, ilikuwa it's a very bad picture. Ni kitu na ambayo inakaa ni mbaya sana wakati unawaza ya kwamba ninasikia leo nilale na mama mzee, nasikia nilale na mtu mdogo, nasikia nikae. Ilikuwa leo nataka nione wanawake wakilala na wanawake wengine jinsi ambavyo wako katika tendo ile ya kuwaona, ninasikia na mimi ningekuwa hapo aje. Unaona? Kwa hivyo unapata ninafanya masturbation katika njia kama hiyo, kitu na ambayo ilikuwa ni picha mbaya sana. Kwa hivyo sasa nikaona baada ya kufanya hii mambo yote, siwache tu nilale na kahaba tumalizane, nimpe shilingi 300. Baada ya kumaliza shilingi 300 nitasikia uchungu wa kwenda kufanya masturbation. Kwa hivyo ikakuwa sasa ni kama weekly thing, kitu ya wiki, kila wiki, kila wiki. Ninajipata baada ya kupata mshahara nafikiria wacha niende. Ikawa ni jambo na ambayo inaendelea pale katika maisha ya Naivasha. Niko katika maisha yale. Sasa hiyo niko peke yangu, sasa hiyo sina rafiki hata sitaki mtu ajue yote mambo yenye na ambayo mimi ninafanya. Mambo haya yote nafanya nikiwa kivyangu. Siku moja ndio nikafanya mahesabu yangu, nikaona ya kwamba natumia pesa mingi sana katika kahaba. Nikajua ya kwamba kununua bundles za simu, kuona pornography ni shilingi 10 peke yake. Nikiwa na 10 niko na bundles imetosha nikaweza kufanya masturbation. Huyu mwanamke anakula pesa mingi sana, 300 hiyo ni pesa mingi sana. Nikaona ya kwamba hii shilingi 300 hiyo pesa ni mingi sana. Nikaona hapana, sitaendelea na ukahaba, wacha nirudi katika masturbation. Pale pale katika maisha yale naendelea, nimetoka katika kazi ya wholesale.
Nimeanza kutafuta kazi nyingine. Kazi ambayo nimepata ni ya hoteli katika sehemu nyingine, mahali na ambapo niliapply kazi na nikapata. Hiyo hoteli na ambayo nilienda, watu wa Mungu, ni hoteli na ambayo mwenyewe ni shoga. Sikuwa ninajua, lakini nilikuwa na picha, maana kwa ile hoteli nilikuwa nafanya kwanza, alikuwa anakuja na kijana fulani, walikuwa wanakuja wanakula na yeye pale katika ile hoteli. Na kwa hivyo wakiwa pale tulikuwa tunashindwa, huyu mwanaume anajifunika na leso moja na mwanaume mwingine, na wanaitisha samaki, wanaitisha chakula katika pleti moja, sahani moja, wanakula katika sahani moja. Kwani hawa ni ndugu ama ni nani? Ni marafiki wa aina gani haya? Kwa hivyo sasa nimeajiriwa pale katika hoteli yake. Mwenye ambaye nilikuwa ninamuona wakikuja na yeye ndiye na ambaye ni manager. Yeye ndiye na ambaye msimamizi katika hoteli hii. Na nimekuwa sasa katika chini sasa ya ufalme ama katika nyumba sasa ya shoga mwenyewe. Kwa hivyo huyu shoga, huyu jamaa amemweka kama mke wake. Jamaa ako na mke na watoto, ako na bibi na watoto, ambaye ni mama, ako na bibi na watoto. Lakini sasa amechukua huyu maneja wake, amemkondesha ama amempa nyumba, anamlipia nyumba mahali fulani. Kwa hivyo ni kama bibi wa pili sasa, anafanyika kama bibi wa pili. Na sasa mimi jamaa amenikujia na mimi pia anataka na mimi sasa niwe wake mpango wa kando. Huyu jamaa, huyu manager ni kama bibi wa pili, lakini sasa mimi nataka nichukuliwe nikiwa kama wa kando. Na kwa hivyo siku moja nimekosa kazi, na ikafanyika hivi kwamba boss wakati alikuja sasa, huyu mzee mwenyewe wakati alikuja mwenye hoteli wewe mwenyewe aliponipata, alinipata tukibishana na huyu manager wake. Akaniambia ya kwamba hiyo wakati alininenea maneno na ambayo ilikuwa mazito. Aliniambia, wajiona we ni mrembo sana kushinda huyu, wajiona we ni mrembo sana kushinda huyu, huyu tumeishi na yeye sana kushinda jinsi na ambavyo wewe naweza ishi na wewe. Inamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha ya kwamba wewe, maana aliona mimi ninakataa kataa njia zake, kwa hivyo anaona ya kwamba hautaniharibia huyu, hautaniharibia huyu, wewe utaenda utuache tukiwa na huyu. Na actually sikumaliza siku mbili, ametuma huyu manager wake, maana nimekataana na jinsi na ambaye yeye anataka, ameniondoa, akanifuta kazi. Mimi kwa kufutwa kazi nimerudi kazi pale nilikuwa. Hiyo ni encounter yangu ya pili ya kupatana na mtu na ambaye ni shoga. Sasa nimetolewa pale katika hoteli na ambayo nimeajiriwa. Sasa sina kazi. Kitu mzuri nikaona wacha nirudi katika ile kazi na ambayo nilikuwa pale katika shilingi 250 pale. Pale kuenda encounter yangu ya tatu kupatana nayo ya shoga, ndio hapa nimekuja sasa katika hoteli, nimerudi pale. Jamaa wa trailer wamekuja, jamaa walikuwa wametoka Tanzania. Wamevuruga trailer, wanasunguka wanaenda upande wa Kongo. Wamekuja pale wameniitisha wali, niwape wali na nyama, wamekuja. Mimi nami nimeendea wali ili nikaweze kuwaserve. Wakati naenda kuwaserve, kumbe jamaa wamenifuata hapa nyuma. Wakati wamenifuata hapa nyuma, ndio jamaa akanispank, ndio wanasema kuspank. Akaspank nyuma, yani akanigonga katika upande wa nyuma. Wakati alinigonga ama akanispank, nikamwangalia na nikamuuliza nini na ambayo umefanya. Akaniambia usituwazie hivyo na ambavyo unataka kutuwazia. Sisi sio kama wale watu wa huku kwenyu Mombasa. Nikamwambia unamaanisha nini? Wakaniambia sisi hata kama tutakuwa pamoja na wewe, sisi tunasafiri na wewe mpaka Tanzania. Wewe ni mzuri sana, wewe unapendeza, wewe uko mwema. Sisi hatutakufanyia kama jamaa hao wa Mombasa hapa. Ilibidi nitukane hawa watu mbele ya hoteli nzima. Kaambia nyinyi mashoga endeni huko. Nyinyi hakuna kitu kingine mnawaza tu mambo ya ushoga. Yaani wametoka pale kama wamenichekelea, wameenda, walikuwa wanaenda msalani, wakaenda msalani, na mimi kuwa safi nikakata hapo, nikasema mimi siwapelekei chakula tena. Unaona ile roho na ambayo iliwekwa pale kutoka mwanzo, hiyo roho inakuwa ni ya kukuandama, inakufuata, inakufuata, inakufuata.
Lakini hii roho inatokana na nini? Hiyo sasa ndio nataka nikaweze kukufichulia. Hii roho inatokana na ile suruali ama ile trouser na ambayo nilikuwa navalia. Inawezekana jambo la ujinga sana wakati ninakufichulia hii, lakini utakuja kunielewa. Ule jamaa alikuja wa kwanza, kitu na ambayo aliona ile suruali. Jamaa hawa wakati wamekuja wameona ile suruali. Kwa hoteli pale wameona ile suruali. Hii suruali ilikuwa inakaa namna gani? Hii trouser ni ile na ambayo inabana mwili. Ndio na ambayo tulikuwa tunaita penseli. Wakati huo sisi tulikuwa tunaita penseli, pencil. Trouser na ambayo inabana mwili alafu inakuja imeshuka pale chini, imebana mwili kabisa. Kwa hivyo sehemu yako ya mwili yote kutoka katika kiuno, sehemu yako ya mwili yote inaonekana. Unaona? Kwa hivyo wakati ule jamaa shoga, wakati alikuwa anaangalia huyu, ananiangalia, alikuwa anaona kama mimi ni mmoja wao, maana ile nguo imenibana kama naitisha ama ninawavutia, ninavutia, ninaweka tamaa. Unaona, mwanaume wakati unatamani mwanamke, wamtamani na mavazi. Vijana sana wakati mwanaume wakati anatamani mwanamke anaangalianga mavazi na ambayo huyo mwanamke amevalia. Hapo ndipo unapata ya kwamba mwanaume anasema ya kwamba ninapokuona na vazi fulani, ninapokuona, hata wakati wanaitana date wanasema si ukuje na vazi fulani, maana kuna kitu na ambayo iko katika mavazi. Kuna roho na ambayo huwa inatembea na mavazi. Kuna roho na ambayo huwa inatawala mavazi. Kwa hivyo unapata ya kwamba wakati umevalia vazi ile, mwanamke akiwa amevalia vazi na ambalo ni fupi, amevalia sketi na ambayo ni fupi na imebana mwili wake, huyo mwanamke anasemanga ya kwamba ninakaa sexy, I look sexy wakati amevalia hiyo mavazi. Lakini wakati yako uchi bila vazi hasemangi hivyo. Lakini wakati amevalia hiyo vazi anatamkanga hiyo maneno. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho na ambayo inatawala vazi ile. Kwa hivyo vazi hili na ambalo nami nimevalia, na utapata ya kwamba wanaume wakati wanatazama huyo mwanamke akipita hivi akiwa na hiyo vazi na ambayo ni fupi, ndio na ambayo inaitwa miniskirt, ama akiwa na hiyo trouser na ambayo inabana mwili wake, wakati anapita hivi utasikia wanaume wanajaribu hata kumuita, utasikia wanatoa masauti, utasikia wanamjaribu venye na ambavyo anaweza kuwageukia. Unaona, kwa maana kunayo roho na ambayo inafuata yule mwanamke, na hiyo roho inakuanga zaidi ni ya usherati. Sasa tunapokuja kwake mwanaume, mwanaume naye wakati amevalia hiyo vazi na ambayo linabana mwili, kunayo roho ya ushoga na ambayo huwa inafuata huyo mwanaume. Wanaume wengi hawajui na hawaelewi. Watu wanaonanga fashoni, watu wanaonanga fashoni, watu wanaonanga kuishi, lakini kunayo roho na ambayo inafuata mavazi. Wakati wote mwanaume umevalia vazi na ambalo inaoneshana mwili wako, wewe wanaonanga ni fashoni, lakini shoga wakati anakutazama, yeye anaonanga mwanamke, yeye anaonanga mtu anaweza kujifurahisha na yeye, maana anaonanga mtu na ambaye wanajuana. Ndio maana nakwambia kwamba kila kitu ama kila jambo tunafanya katika dunia hii, kila jambo unaonanga linafanywa lina maana yake. Kuna maana ya jambo ile. Kuna maana ya jambo ile. Kwa nini hilo jambo likafanywe? Wakati unaona watu wanasalimiana hivi, ishara hii unajuanga kunayo mahali na ambako ilitoka. Wakati watu wanafanya hivi kichwa, kuna mahali na ambako hiyo ishara ilitoka. Kwa hivyo wakati unaona vazi fulani limeletwa, vazi fulani linavaliwa, kuna foundation, kuna mahali misingi ya hiyo vazi, hiyo vazi ilitoka wapi? Unaona? Na kwa hivyo wakati mwanaume umevalia ile vazi, nataka kunena hapo zaidi, kusisitiza, wakati umevalia hilo vazi, kunayo roho na ambayo iko mahali pale. Kunayo roho na ambayo inakufuata ama inaambatana na wewe kama kivuli chako, na ambayo wewe hauioni wala hauijui. Lakini wakati utakuja kupatana na ule na ambaye anatambua ile vazi, hakika huyo mtu na atakusimamisha na atataka kujua hii vazi na ambalo unavalia wewe ni mtu wa aina gani. Sijui kama unanielewa. Siku moja Mungu akamuona mtu anaitwa Yoshua akiwa katika mavazi na ambayo ni matambara, katika kitabu cha Zekaria.
Na wakati aliona akiwa katika mavazi ya matambara, shetani alijaribu kumkashifu, let me use, nitumie hiyo jina, alijaribu kumkashifu na kusema ya kwamba huyu amevalia mavazi ya matambara, lakini Mungu akamkemea shetani. Na hapo Mungu akaamurisha malaika akasema ya kwamba avalishwe mavazi na ambayo ni ya uhaki. Unaona? Kwa hivyo kuna jambo na ambayo huwa inapelekana na mavazi. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona ya kwamba Mungu wakati alimuona Adamu na Hawa wakiwa katika uchi, wakiwa wamejifunika na majani, wakati Mungu aliwatazama aliona ya kwamba hawa watu bado wako uchi. Kwa hivyo Mungu akaweza kuchukua mnyama na kamchinja yule mnyama na akaweza kutengeneza vazi na ambao neno la Mungu linasema akaweza kutengeneza koti ambalo aliwavalisha akawavika ili akaweze kuficha uchi wao. Ona? Kwa hivyo vazi, wakati tunavaa vazi, neno la Mungu linasema kwa yote mtendayo fanyeni kwa sababu ya utukufu wake Mungu. Kwa hivyo mavazi, wakati tunavaa mavazi, tunavaa mavazi kwa sababu ya utukufu wake Mungu, twafunika hekalu. Neno la Mungu linasema ya kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunafunika mwili wetu, tunajaribu kutembea katika njia za kujistiri. Unaona? Hatutaki kutembea uchi, hatutaki kukaa katika katika anasa, maana vazi liko na nguvu la kukuvutia katika usherati. Vazi liko na nguvu la kukuvutia katika ushoga. Vazi lina nguvu la kufanya ukaitwe kahaba. Vazi lina nguvu la kufanya ukaitwe kahaba. Katika kitabu cha Mithali, wacha nikasome andiko hilo. Katika kitabu cha Mithali 7:10, usikie neno la Mungu inasema nini. Mithali 7:10 ndio tunaita na Kiingereza Proverb 7:10. Neno la Mungu linasema ya kwamba natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, tena mwerevu wa moyo. Anasema natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Unaona? Ati alipotazama aliona mwanamke na ambaye alikuwa na mavazi. Asemi ya kwamba mwanamke alikuwa kahaba, hapana. Neno linasema akaona mwanamke akiwa na mavazi ya kikahaba, akiwa na mavazi, kumaanisha ya kwamba kunayo mavazi ya kahaba, kunayo mavazi na ambayo inasimamia kahaba. Ati wakati unaona mtu fulani akiwa na vazi hiyo, unajuanga ya kwamba huyu ni kahaba. Unaona? Sasa wanadamu ama Wakristo na watu wengi ambao tuko nao, watu wanavalia mavazi bila kuelewa misingi ya mavazi hayo. Mwenye kuunda hiyo vazi alitaka hiyo vazi ikafanye kazi gani? Unaona? Maana kuna yule na ambaye hiyo vazi ameitengeneza purposely, ikiwa ni vazi na ambalo ni la kufanya hiyo biashara ya ukahaba. Sasa wewe umechukua ile vazi umenunua, unasema mimi nataka kufurahisha mume wangu, mimi nataka kufurahisha mume wangu. Mume wako hamutashinda na yeye, utamfurahisha hapo kwa nyumba, akitoka kule nje atapata wanaume wengine kule nje, atapata wanaume huku nje na ambao watakutazama, na watakapokutazama watakutamani. Na Biblia inasema ya kwamba atakayetazama mwanamke na kumtamani ameshazini na yeye katika moyo wake. Unaona? Kwa hivyo unapata wengi wakiwa wamevalia mavazi ya kikahaba, wanafanya wanaume wengi wakazini katika mioyo yao. Wakati unasimama na kusema unakaa sexy, unakaa slay queen, unakaa yani wanatumia hiyo majina. Wakati unasema unakaa namna ile, jua ya kwamba kunao watu ambao wanakutamani kwa sababu ya hiyo mavazi, na hao watu wanazini katika mioyo yao kwa sababu ya tendo ya kuvalia mavazi ambayo ni ya kikahaba. Tunaposoma, acha tusome neno lake Mungu katika kitabu cha Waefeso 4. Waefeso 4:22. Hebu sikia neno la Mungu jinsi ambavyo inasema katika kitabu cha Waefeso 4:22. 22. Aha. Inasema ya kwamba tuanze 21. Ama yes, 22, wacha tusome tu 20. Mvue kwa habari ya mwenendo Wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Na Kizungu inasema that you put off, uweke, yani uwache, uvue mavazi, yani uvue matendo na ambayo ni ya kale. Yani neno la Mungu linajaribu kunena kuhusu mtu na ambaye umeokoka, maana ninakunenea maneno haya kwa maana wewe ni mtu na ambaye umeokoka, wewe ni mtu na ambaye umemfuata Mungu. Kwa hivyo wakati unakuja kwake Mungu na unasema umeokoka, yani mimi katika maisha yangu ya Naivasha yote bado nikiulizwa nikiwa pale nitasema nilikuwa nimeokoka. Maana wakati nimetoka pale kwa wazazi, nimetoka pale nikiwa mtu amelelewa kanisani. Ndio maana unasikia nilikuwa nakwambia mimi nilikuwa mshamba, sikuwa nimechanuka. Na kwa hivyo ushamba wangu ulikuwa katika mambo ya kanisa. Kwa hivyo hata nikiwa Naivasha, nimekuja Naivasha, maisha haya ninaishi katika masturbation, maisha haya ninaishi katika ukahaba, mambo ya ukahaba, maisha haya ambayo ninaishi pale bado ninasema nimeokoka. Na actually kuna wakati nilikuwa ninaenda kanisa, wakati niko Jumapili niko sawa, kama si uko kazi, ninaenda kanisa. Kwa hivyo mtu hata akiniuliza kama nimeokoka wakati ule nilikuwa ninasema nimeokoka, lakini wokovu wangu ulikuwa katika uvuguvugu. Maana nikiwa katika hii wokovu kupitia ile mavazi shoga wananiona, unaona? Nikiwa katika hii wokovu wangu nasema mimi niko katika wokovu, bado niko katika ukahaba, bado niko katika pombe, bado niko katika uraji wa tumbako. Nilikuwa ninatumia hizo tumbako na bado ninasema nimeokoka. Sasa ukiniuliza tofauti ya mtu na ambaye ameokoka na mtu na ambaye ako katika hali kama hiyo ni nani? Yaani mtu na ambaye unaweza sema ya kwamba nimeokoka na mtu na ambaye ako katika dunia, tofauti iko wapi? Ndio maana Biblia inatuambia kwamba mvue utu wa kale, ukavue utu wa kale, yani kuwe na tofauti. Wakati unasema ya kwamba mimi nimeokoka, mimi nimemjua Yesu, mimi ninamjua Mungu, lazima kuwe na tofauti. Kwa hivyo wakati unasema wewe ni Mkristo, hata mavazi huwa inabadilika. Maana unapotazama wewe ni mwanaume, unapotazama wewe ni mwanamke, umesema umeokoka. Kabla haujaokoka ulikuwa unavalia hiyo mavazi na ambayo ni ambayo tumesoma hapa, mavazi ya kikahaba. Ulikuwa unavalia mavazi fupi fupi, ulikuwa unaenda na mavazi inaonyeshana mgongo wako uko wazi, kifua chako kiko wazi. Wakati umeokoka bado unavalia ile mavazi, tofauti yako na kahaba ni gani? Unaona, hapo ndipo unakosa kujua tofauti. Na neno la Mungu katika kitabu cha Malaki, sikia katika kitabu cha Malaki 3:18, 3:18, hebu sikia jinsi neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Malaki 3:18. Neno la Mungu linatuambia namna hii ya kwamba ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua, mtadisana, mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Hebu angalia neno la Mungu liko wazi kabisa, ati nanyi mtaweza, yani wakati ule utaweza kuokolewa, utaweza kutambua mambo na ambayo ni mema na mambo na ambayo ni mabaya, mambo na ambayo ni ya kweli na mambo na ambayo ni ya uongo. Utadisana, utapambanua mambo yale, utajua haya yanastahili na haya na hayastahili. Unaona? Kwa maana hata kitabu cha Mwanzo hapo Mwanzo Genesis ni 3:22, 3:22. Mwanzo 3:22. Neno la Mungu linasema namna hii: Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Hebu sikia, wakati Adamu na Hawa wakaweza kula lile tunda, Mungu akasema ya kwamba huyu mtu ameweza kugutuka, ameweza kuelewa mema na mabaya. Huyu mtu sasa ako salama. Unaona? Kwa hivyo unaona ya kwamba wakati wote mtu amekuwa na umeingia katika mambo ya Mungu, wakati umejua swala lake Mungu, unawezanga kutofautanisha mema na mabaya. Kama ni mavazi, unaweza kupambanua yale na ambayo unafaa kuvaa na yale na ambayo haufai kuvaa. Kama ni chakula, wewe unajuanga ile chakula ni mzuri na wewe ndiyo mzuri na tumbo yako, na unajua ile chakula inaweza kuharibikia tumbo yako. Wewe kama unafahamu hiyo, kwa nini usifahamu dhambi? Ufahamu hii ni dhambi na hii si dhambi. Ufahamu hii ni machukizo mbele ya Mungu na hii si machukizo. Ukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume, naye mwanaume asivae mavazi ya mpasao mwanamke, maana ni machukizo mbele ya Mungu muumba wako. Unaona? Inasema asivae. Kwa hivyo utaweza kupambanua mavazi ambayo yapasao mwanaume, nayo mavazi hayo ni mavazi ya kujistahiri, mavazi na ambayo ni mema, mavazi ya kufanya wewe uitwe mwanaume. Mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume. Kwa hivyo wewe mwanamke unafaa kukaa ukijua ya kwamba mavazi haya yanafaa kuvaliwa na wanawake, maana neno la Mungu inasema hata nature inakufunza mambo ya dunia, hata dunia yenyewe inakufunza mambo yaliyomo katika dunia, inakufunza, inakuonyesha ya kwamba mavazi haya ni ya wanawake, mavazi haya ni ya wanaume, mavazi haya ni ya wanafunzi, mavazi haya ni ya daktari, mavazi haya ni ya polisi. Ukipatana na polisi unahitaji kujua huyu ni polisi, maana unapoangalia mavazi yake utajua kwamba huyu ni polisi. Unapotazama jeshi unajua kwamba huyu ni jeshi na mavazi yake. Daktari unamjua na mavazi yake, mwanafunzi unamjua na mavazi yake, hata Muhindi na Muislamu unawajua na mavazi yao. Lakini tukikuja huku kwa Kristo, kwa nini sisi hatuwezi kujua? Kwa nini hatuwezi kupambanua mavazi na ambayo ni ya kahaba na mavazi na ambayo ni ya watu wa Mungu, mavazi na ambayo ni ya shoga na ama mashoga na mavazi na ambayo ni ya watu wake Mungu? Kwa nini hatuwezi kupambanua mambo kama hayo? Ni kwa sababu tunataka kuishi katika maisha na ambayo ni ya ignorance. Maisha na ambayo ni ya kupuuza. Unapuuza kila kitu. Fashoni, jinsi na ambavyo dunia inaenda ndivyo na ambavyo unataka kuenenda. Jinsi na ambavyo dunia iko ndivyo na ambavyo unataka na wewe kukaa. Maana unataka kufurahisha dunia na unataka kufurahisha mwili. Nayo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi, inasema ya kwamba nanyi msiipe miili yenu nafasi ili ikaweze kutimiza haja zake. Msiipe miili yenu nafasi. Kumaanisha nini? Kumaanisha ya kwamba mwili huu unapenda sana, na huu mwili hakuna mahali unaenda. Huu mwili uko hapa katika dunia, na kwa hivyo huu mwili unapenda sana kutimiza haja zake. Huu mwili unatamani kuingia katika usherati. Huu mwili unatamani kuingia katika masturbation. Huu mwili unatamani kuingia katika anasa za unywaji wa pombe na kila fashoni za dunia inatamani. Na kwa hivyo tunaonywa na kuambiwa ya kwamba msiipe hiyo miili yenyu nafasi, msiipe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2:15 inasema msiipende dunia, kwa maana yale yaliyomo katika dunia ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha maisha. Unaona, hayo yote tatu yanapatikana dunia. Hiyo yote hakuna mahali inaenda, hiyo yote iko hapa dunia. Na kwa hivyo katika Wagalatia, kitabu cha Wagalatia inasema mwili inang'eng'ana kupigana na roho, maana nayo roho inajaribu jinsi na ambavyo itapinga mwili. Ndio unaona ya kwamba roho inataka kuwa katika maombi, lakini mwili inakataa. Roho inataka ufunge na uombe, mwili inakwambia kula. Unaona? Unajaribu, they strive, zinapingana kila wakati. Roho inataka ukae maisha ya utakatifu, lakini mwili inataka kuishi maisha haya ya kujivinjari, inataka kuishi katika maisha haya ya furaha. Ndio sasa tunaambiwa ya kwamba msiipe nafasi miili yenu, msiipe nafasi, maana wakati ule unaipa mwili wako nafasi, mwili wako itatimiza haja zake. Unapoipa jinsi moja ya kuipa mwili wako nafasi ni wakati umechukua hiyo simu yako, umefungua picha ya pornografia. Hiyo wakati umeipa mwili wako nafasi, na kwa hivyo mwili wako utatamani kufanya hiyo tendo na ambayo inaona mahali pale, na hapo hautaweza kujistahimili, hautaweza kujiwezesha kukosa kufanya hiyo tendo, maana umeipa mwili nafasi ya kufanya hilo tendo. Basi turudi katika ushuhuda wangu, tuendelee. Nikawa katika mji wa Naivasha katika muda huo wote. Nimekuwa sasa katika masturbation, Nimekuwa katika unywaji wa pombe, nimekuwa katika mambo ya ukahaba, nimekuwa mambo ya ulaji wa tumbako, hii ambayo inawekwa hapa kwa mdomo na ya kuweka katika mapua, nimekuwa katika mambo hayo yote. Sasa mtu wa Mungu, nimekuja nimejihusishanisha na vikundi pale. Hivi kwamba vikundi na ambavyo niko navyo pale ni vikundi na ambavyo ni cult. Ni kama cult, vikundi na ambavyo havitambuliki na vikundi na ambavyo ni vya shetani. Hivi kwamba hivi vikundi ungeniguza, tungekosana na wewe ukae kama utanipiga, kuna wale na ambao ningewaita wakuje wakusharaze ama tulikuwa tunasema wakutie discipline. Kwa hivyo nimejiungamanisha na hiyo vikundi. Na hiyo vikundi sasa tutachukuana twende kwa vilabu tukanywe, twende kwa vilabu tukafanye mambo mingi. Yaani maisha yangu pale ikawa ni maisha ya kuteseka katika dhambi, nikawa kuteseka katika uovu. Lakini hiyo ndio njia ambayo nilikuwa naona ni sawa kabisa. Maana sasa ndio nilikuwa naona kama ninafanya maisha, kama maisha iko salama. Kumbuka neno la Mungu linasema ya kwamba katika Mithali 14:12 ya kwamba kunayo njia ionekanayo mzuri sana, na Mithali 16 hapo 25 inasema hivyo hivyo. Kunayo njia ionekanayo mzuri sana machoni mwa mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Ilifika katika mahali sehemu ambayo ninataka kutoka katika hii mambo ya masturbation. Maana sasa kila wakati nikitenda hilo tendo niko kwa magoti ninatubu. Nikitenda hilo tendo niko kwa magoti ninatubu. Nikitenda hilo tendo ninatubu. Maana ninasikia dhamiri zangu bado zinanihukumu. Katika maisha yale na ambayo nilikuwa nimeishi pale, katika hiyo maisha ya masturbation, mimi kutubu nilikuwa ninatubu na ili nisione ya kwamba nitaweza kuenda pale jehanamu. Kwa hivyo nilikuwa ninaangalia sana, nilikuwa ninajiangalia, ninajitazama nisione hakika nimeanguka katika uovu, nimeanguka katika dhambi, alafu kisha niage niende jehanamu. Kwa hivyo nilikuwa ninajaribu kujitakasa sana kwa kutubu, ninajaribu kutubu, lakini unapata ile tendo bado lanifuata nyuma, unaona. Na wakati mmoja niliweza kukua katika hali na ambayo ni ngumu sana. Nikaona ya kwamba maisha na ambayo ninaishi ni maisha sasa na ambao haieleweki, maana kazi nimekosa, naenda kijiweni nione kama nitapata mtu wa kuja kuniambia kuna kazi mahali fulani, tuende kazi fulani. Hapo katika kijiweni kulikuwa watu walikuwa wanakuja wanatuchukua, tunaenda tunapakilia lori mboga, unaona. So nikawa katika pale katika kijiweni sasa ninawaza nitakula nini, nitakunywa nini, maana kule kwa nyumba kuna unga peke yake na kule kwa nyumba kuna mafuta taa, lakini mboga hakuna. Sasa nikiwa kijiweni ninaomba Mungu na ninaambia Mungu, Mungu usikubali mimi nikaage nikiwa katika mji wa Naivasha tena nikiwa katika dhambi. Sasa hiyo ninawaza nitakula nini, hakuna kazi, hakuna chochote. Mungu ni mwaminifu, maana kuna gari na ambayo ilikuja kupiga roundabout pale, ile mzunguko wa magari, wakati ilikuwa inavuka ilikuwa imebeba mboga. Mboga moja ikashuka kutoka kwa gari ikaanguka chini na gari ikaenda. Mimi nikapata mboga namna ile mboga ya kula ile ugali. Kwa hivyo mimi hiyo mboga ikaweza kunishikilia siku kama tatu. Lakini baada ile mboga kuisha, nikawa tena maisha yangu ikawa ni ngumu tena zaidi. Maisha kuniremea, nikafikiria wacha sasa nijitoe hai. Sikuandika karatasi yoyote, sikufanya jambo lolote. Mimi nilifikiria tu siku moja nikivuka barabara, nikasema siwache hii trailer ikija niruke kwa barabara inigonge mimi niweze kuaga. Watu wa Mungu, hakika trailer ilikuwa inakuja. Lakini wakati wote nilijaribu kwenda niruke ili nikaweze kugongwa na hiyo trailer nikufe, nilisikia nguvu fulani inanivuta nyuma. Na nikasikia kwamba ukikufa utaenda jehanamu, ukijiua utaenda jehanamu. Kwa hivyo wakati nilisikia kufa kwangu nitaenda jehanamu, nikawacha kwanza. Nikasema wacha mimi sitajiua niende jehanamu. Kwa hivyo mambo ya kujiua nikaweka cancel. Nikasema kama nikuteseka wacha nirudi kwetu nyumbani, nirudi kule kwa wazazi nikaishi na wao. Lakini kujiua nikaweka kikomo, sijiui. Mungu ni mwaminifu, maana wakati huo ndio mtumishi wa Mungu akakuwa anakuja pale mji wa Naivasha. Wakati alikuja pale Naivasha, akanipigia simu na akaniambia ninakuja, niko hapa Naivasha, ni mtumishi tunajuana.
Wakati alikuja nikafurahia sana na nikamkaribisha kwangu. Wakati nilimkaribisha akaniambia kwamba nilikuwa ninasafiri ninarudi mji wa Nairobi, lakini nimepita nimeona nikuja nikikusalimia. Nikamkaribisha na hata nikamwambia hata hakuna haja urudi leo, wewe lala, hata at least uende kesho. Hata hakwenda kesho, sasa ikabidi amespend siku kama 3. Tukiwa pale ikatokea hivi kwamba mtumishi yule alikuwa na harusi. Alikuwa anafanya harusi. Na kwa hivyo alikuwa anatafuta vijana wanaweza hata kusimamia harusi yake. Kwa hivyo akaniambia ni vyema hata tukienda na wewe kule Nairobi na uende ukafanya nini? Tena ile maisha alinipata ninaishi ilikuwa maisha na ambayo ilikuwa ni maisha na ambayo ni magumu. Na kwa hivyo akanichukua akaniambia mimi nataka ukuje kule Nairobi na utasimamia harusi yangu baada ya miezi kadhaa. Na mimi baada ya wiki kama moja nikaweza kufunga virago vyangu, nikaweza kukuja upande wa Nairobi. Kukuja maisha ya Nairobi, hapo nimeanza maisha mapya. Maisha mapya huku sasa mimi ninafuata mtumishi mahali mtumishi anaenda kuhubiri, tuko na yeye. Lakini jambo moja nikamwambia mtumishi ni ya kwamba popote unaenda kuhubiri, hata kama tunaenda kuhubiri na wewe, sitaenda kama sijabatizwa. Akachukua jukumu na watumishi wengine wakanipeleka kwa mto, nikaenda pale na nikaweza kupokea ubatizo pale pale. Nilipobatizwa nikakuja nikasikia niko free sasa. Tena niko katika chini ya viongozi ama watu wa Mungu, niko chini ya watu wa Mungu, yaani mtumishi wa Mungu haswa. Kwa hivyo ameanza kunielekeza sasa. Ile maisha nilikuwa naishi pale Naivasha, kufika Nairobi maisha imeanza kugeuka. Kama ni hiyo aji, hiyo jambo na ambayo nilikuwa nasikia ya masturbation imeanza kukatika katika, lakini sijawacha bado pale, bado ninaendelea. Lakini wakati ubatizo umekuja na kufanyika, hapo ndipo sasa nimesikia hiyo jambo imeniondoka kabisa. Yaani nimepokea kitu na ambayo tunaita kufunguliwa ama deliverance. Hapo ndipo hiyo jambo imeniondokea. Kwa hivyo maisha yangu ya ukahaba imeondoka, maisha yangu ya unywaji wa pombe imeondoka, maisha yangu ya ulaji mogoka, hiyo matawi ya mogoka imeniondokea, ulaji wa tumbako imeniondokea. Nimeanza maisha mapya. Hapa nikakaa chini ya mtumishi katika miezi kadhaa, lakini tulipoendelea kukaa na yule mtumishi akafanya harusi. Baada ya kufanya harusi hatungekaa katika nyumba moja, maana yeye amepata mke wake. Kwa hivyo mimi ikabidi nitoke. Kulikuwa ndugu na ambao tulikuwa nao kanisani, tukaweza kujuana na wao, na ndugu mmoja akaweza kunishika akaniambia tukae na yeye, na pia kunaye mtumishi mwingine pia akiwa mahali pale. Nikamkujia mtumishi nikamwambia kwamba mimi japo pia ninatumika katika kazi ya Mungu hivi na ambavyo ninatumika sina kazi ati ninafanya ya kazi yangu ya kando, sisikii nikiwa katika mwito huo. Maana nimepata mtumishi akiwa full time ministry, anafanya kazi ya Mungu mchana wote, unaona. Kwa hivyo mimi sitaki hiyo. Sasa mimi ninataka nifanye kazi hivi, kazi zingine. Na kwa hivyo mimi nikamwambia mimi utanipa ruhusa nikaweze kutafuta kazi nyingine ya kufa. Mimi kwa wakati mwingine, wakati niko free, nitatumikia Mungu hiyo wakati. Hapo ndipo nikasikia kwamba ni vyema wacha niende nikafanya. Hata nikifanya kazi nikipata kitu mimi nitakuwa nina support madhabahu kanisa, nitakuwa na support hata ministry ama huduma. Na mimi hiyo ni baada ya miezi kama 8 hivi, mimi nikaondoka, mimi nimepata kazi. Nimepata kazi ya lori. Actually hata ile experience nilikuwa nasema nikiwa Naivasha sina, nilipokuja hapa Nairobi, mahali nilienda kampuni kuuliza kazi ya dereva, nilipata hiyo kazi hata bila experience yoyote, na nikaweza kuvuruga Nairobi nikiwa na dereva bila hata experience yoyote, na nikafanya kazi ya dereva mahali pale. Nikasukuma kazi ya dereva miaka 2, miaka 3, mwaka wa 4 ndio huo mimi nimepata kazi katika kampuni nyingine hapo. Nikiwa katika kazi nyingine hapo ndipo na ambapo nimepata mwito wa Mungu wa kwenda katika kazi ya Mungu katika full time ministry. Pale nilikuwa ninatumika wakati niko free. Lakini sasa hapa Mungu ameniita. Nakumbuka ndio nipokea sasa mwito wake Mungu. Nimetoka katika mji wa Mombasa, nilikuwa napeleka mzigo upande wa Kericho. Na wakati nilikuwa naenda huko Kericho nilipitia shida mingi sana barabarani.
Hivi nilikuwa niende na usiku mmoja, lakini hiyo usiku kulikusha nikiwa bado katika barabara. Mchana ikafika niko katika barabara pale mji wa Kericho. Nilifika masaa ya jioni hivi, masaa ya saa 11 hivi jioni. Kwa hivyo nikakuwa na wakati mgumu sana, maana gurudumu ililipuka mara kama mbili. Mara ya kwanza ililipukia pale ililipuka nikiwa Naivasha. Ilitoboka. Ya kwanza ni kutoboka, ilitoboka, ilidungwa na msumari nikiwa mahali kunaitwa Mtito. Kufika Naivasha kwenda nishonewe hiyo gurudumu ikashonwa, lakini kuvuka tu Naivasha kidogo, mahali sehemu inaitwa Gilgil, mguu ulilipuka ukapiga kama kombora. Sina spare, sina mguu wa spare, sina nini, sina jeki, sina nini. Nikawa katika maisha na ambayo ni ngumu ya kuuliza Mungu nini na ambayo inaendelea kwangu. Nikapigia tajiri, tajiri akaniambia nunua gurudumu nyingine, weka gari mguu, wewe endelea na safari. Kufika Kericho betri ikakufa. Betri ya ile gari ikakufa. Na hii gari ni mpya. Betri imeisha. Pigia tajiri simu, betri imekufa. Akaniambia hapana, hiyo betri ni mpya, wewe ndio umebadilisha betri. Umechukua betri mpya, umeuza, ukaweka betri mzee pale. Sasa unaniambia gari haina betri, unataka kunikula pesa za bure. Wewe sasa wewe ni mwizi. Nikamwambia mimi hakuna kitu kama hiyo. Yaani akanitolea shuhuda ya uongo. Yaani akaniwekelea jambo na ambalo sijafanya. Nilisikia nikiwa nimehuzunika sana moyoni mwangu, nimesafiri usiku wote mzima, bosi hapa badala hata afurahie kazi nimemfanyia, yeye ameanza kuniingilia, ameanza kuninenea mabaya. Kwa hivyo nikawa na maisha ngumu sana. Hiyo usiku nilikuwa ninajiwazia sasa maisha yangu kwani iko namna gani? Sasa nimechoka, matusi ndio hiyo, chungu mzima, bosi anisikii, familia yangu nimeiacha kule Nairobi, nimekaa siku kama tatu bila sijaonana na wao, na hii ni siku ya 4, sitaonana na wao. Yaani nikawa na maisha ngumu. Kulipokusha nikachukua Biblia. Nilipofungua Biblia nilifungua kitabu cha Yona. Nikasoma historia ya Yona. Wakati nilifika katika kifungu na ambayo inasema jinsi na ambavyo Yona jua ilikuwa kali juu yake, na Mungu akaweza akakumtengenezea kivuli, na Yona akafurahia sana akiwa chini ya ile kivuli. Tena Mungu akakuja akatuma hiyo mti ikaweze kuliwa na mdudu, na hiyo mti ikaweza kuondoka, kivuli ikaondoka. Yona alikasirika sana na akasikia vibaya sana. Sasa mimi wakati nimesoma hiyo historia nikaanza kureflect maisha yangu, lakini sikuenda sana. Nikachukua ile betri nikapeleka kwa mahali kwa moto iende ichajiwe, ipate charge kidogo, ipate moto. Watu wa Mungu, wakati nilienda pale kwa moto mahali nilipeleka hiyo betri iende ikachaji, nilipata redio. Kulikuwa na mchungaji alikuwa kwa ile redio. Ule mchungaji akiwa katika redio, nikipeana betri hivi, mimi nikasikia neno linahubiriwa pale kwa ile redio. Neno na ambalo lilikuwa linahubiriwa pale ilikuwa inahubiriwa kuhusu Yona. Nikakumbushwa ya kwamba mimi ndiye ambaye nanenoa kuhusu Yona. Nikasikiza hiyo ujumbe, ni saa 2 asubuhi. Nikasikiza hiyo ujumbe, na tena inanenwa pale na ambapo nilifika kuhusu ile kivuli. Hiyo hiyo siku. Sasa mimi nimesoma asubuhi Biblia, saa 2 nimesikia hiyo neno. Mimi ndio hiyo nimetoka pale, nimesikia ujumbe, nimerudi kwa gari. Kufika pale kwa gari, ule mtumishi wangu ule, mchungaji wangu yule, amenitumia message katika WhatsApp yangu. Message amenitumia message ya Yona. Nataka uone jinsi na ambavyo Mungu aliniita katika kazi yake. Tena amenitumia kuhusu ile ile kivuli. Jinsi Yona amekasirika, Mungu ameondoa kivuli. Sasa Yona anasikia vibaya, anaonea huruma hii kivuli, maana hii mti maana imekuliwa na mdudu, anaionea huruma. Unaona? Na tena anakasirika sababu yake Mungu, ati Mungu amewahurumia wana wa Nineve. Unaona? So nikiwa hapo ndipo nikasikia sauti inaniambia wakasirika sababu ya hii gari. Yaani Mungu alikuwa ananiambia hii gari inakunyang'anya. Hii kazi inakunyang'anya. That is hiyo hapo ndio hiyo ujumbe ilinikujia, hii kazi inakunyang'anya. Hii kazi haufanyi tena.
Hivi bosi ameanza kuniingilia mimi, ameanza kuniambia maneno ya kunidhihaki na kuniekelea mambo mingi. Yaani ni kazi nilikuwa ninafutwa. Mimi nikauliza Mungu katika maombi, sasa Mungu ukinifuta hii kazi mimi nitakuwa nakula nini? Niko na mke, niko na mtoto. Tutaishi namna gani? Tutakaa namna gani? Mungu hakunijibu hiyo wakati. Alinyamaza kimya. Lakini amenipa neno katika Biblia, ameconfirm na watumishi wawili. Mmoja simjui, mmoja ninamjua. Mimi gari nimetengeneza, betri imekuwa sawa, gari nimetengeneza. Yaani Mungu ameniambia niache kazi, mimi nimekataa. Maana Mungu nilikuwa ninaambiwa ondoka katika kazi kabla haujafutwa. Sasa mimi nimekataa kujiondoa mimi mwenyewe, maana hii mashida yote ninaletewa inanionyesha wewe ondoka katika kazi hii haikufai. Tena hii kazi yote umeenda hiyo Kericho yote hiyo, hakuna mshahara nilitoka naye hiyo squad yote nilienda hiyo. So yani ninafutwa kazi, Mungu ananifuta kazi na mimi mwenyewe sielewi, lakini kuna mabishano pale, nitaacha hii kazi nikakule nini? Nitaacha hii kazi mtoto wangu akale nini? Ndio hiyo mimi nimefurusha gari kutoka Kericho, nimekuja hapa Nairobi, hapa mahali kunaitwa Ruiru, nimepakilia mzigo, nimetoka hapo. Ndio hiyo mimi nimeenda Mombasa. Mimi kwenda tena Mombasa pale, nimeshukisha mzigo pale, naongojea mzigo ya kupanda. Actually hata sikwenda, hata sikupakilia huku. Hiyo nilitoka Kericho nikakuja mahali kunaitwa Maliri hapa Konza City. Kwenda hapo nikafanya kazi ya bosi yeye mwenyewe pale. Kufanya kazi yake pale, nikapigiwa simu Mombasa, kuna kazi hiyo ya kwenda Kericho tena. Nikapigiwa kazi niteremuke niende nichukue mzigo nipeleke Mombasa, niende Kericho. Nikaambia bosi kuna kazi nimepigiwa simu niende nichukue hiyo kazi. Na maana ilikuwa inalipwa mzuri, ilikuwa inalipwa pesa mzuri. Haikuwa inajalisha kama nitaenda bila mzigo yoyote. Kwa hivyo nilienda bila mzigo Mombasa. Wacheni niwaambie watu wa Mungu, kubishana na Mungu ni kitu mbaya. Wakati mimi nilienda Mombasa, nimeenda bila mzigo, nimechoma mafuta. Ile mzigo niliambiwa naenda kubeba, nilikuwa naenda naambiwa naenda na kupakilia hiyo siku. Baada ya kufika hii siku, hii siku nyingine, hiyo mzigo nikaikosa. Nikapiga simu hakuna mzigo. Nikapiga simu siku ya pili hakuna mzigo. Siku ya tatu hakuna mzigo. Siku ya nne hakuna mzigo. Siku ya tano hakuna mzigo. Siku ya sita hakuna mzigo. Wiki nzima nimemaliza wiki nzima Mombasa pale bila kazi yoyote. Ndio tajiri ndio hiyo akanipigia simu. Sasa wewe wiki nzima umekaa huko bila mzigo, unataka kufanya nini? Unataka sasa tufanye nini? Hiyo si ni hasara tupu. Weka gari mafuta kuja Nairobi. Tena ndio hiyo mimi nimefurusha gari kutoka Mombasa mpaka Nairobi empty. Nimeenda empty, nimeenda bila kitu, nimerudi bila kitu. Pale nikiwa katika barabara nikikuja, nikaona kuku wanauzwa mahali. Nikaona jogoo mmoja alikuwa mkubwa hapo. Nikasema acha ninunulie familia yangu hii jogoo mmoja, tuende tukachinje tukule. Lakini nilipochukua hiyo jogoo na kumweka katika gari, nilipokuwa ninakuja hiyo jogoo nikasema hiyo jogoo sitaikula na familia yangu, hii jogoo naitoa kama dhabihu. Kwa hii kazi Mungu ananitia, hii jogoo naitumia kama dhabihu. Nilichukua hiyo jogoo nikaenda kwa ule mtumishi. Nikaenda nikamwambia mtumishi, nimekuja. Mke wangu sijamwambia, mimi nimetoka Mombasa, venye nimetoka huko nimefika kitu masaa ya saa 2 saa 3. Kufika tu hivi nikapeleka hiyo jogoo kwa mtumishi saa 3 usiku. Nikamwambia nimeleta hii jogoo ikiwa kama dhabihu, wewe ipokee. Mtumishi akachukua ile jogoo na akanibariki. Kuamkia siku nyingine bosi akanipigia simu akaniambia nipate mahali fulani. Hata hakuniambia nipate, aliniambia pata jamaa mahali fulani ya kuwekea gari mafuta upeleke mzigo upande wa Kisii. Mimi kwenda, ule jamaa aliniambia naenda kupata, si jamaa, ni bosi mwenyewe alikuwa amesimama pale. Alikuwa ameniongoja pale anifute kazi. Mimi kufika pale napata jamaa, bosi ameweka gari yake pale parking, ameniambia zungusha gari, weka gari pale hivyo. Nikazungusha nikaweka, nikakuja nikamuuliza huyo jamaa ako wapi? Kaniambia huyo jamaa ni mimi. Chukua virago vyako vyenye viko katika gari pale hivyo, toa virago vyako. Kazi imeenda chini sana.
Ni wakati wa corona, kazi imeenda chini around 2020, kazi imeenda chini sana. Sasa wacha tuseme sasa yuko kazi mpaka wakati mwingine. Lakini si ati mpaka wakati mwingine, maana hakukuwa wakati mwingine. Kazi ni kufutwa, limefutwa. Gari ya wenyewe umeenda Mombasa, hakuna mzigo, umerudi bila mzigo, ni hasara tupu tu anahesabu. Mimi kurudi kwake Mungu namuuliza maswali sasa, Mungu, hii ni nini? Ulinipa kazi nikafurahia sana, nikasherehekea hii gari nilitua saa 4 usiku, nimepata hiyo kazi. Sasa nilikuwa nafurahia, nilikuwa nakula na familia yangu, nitakula. Mungu akaniambia, hapo ndipo jibu langu lilikuja. Jioni moja wakati nilikuwa ninalilia Mungu sana, akanipa kitabu na ambayo ni ya Waibrania 10. Waibrania 10, wacha nikaweze kusomea. Hilo ndio neno ambalo nikaweza kupewa wakati nilisikia niko chini sana. Nikiwa na mke wangu hapo tukiwa katika maombi. Niko chini sana, ninataka kujua sasa Mungu, familia yangu nitakula nini, tutakaa namna gani? Nilisikia nimeambiwa ya kwamba katika kitabu cha Waibrania 10:35, basi msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu kuu. Yaani alikuwa anasema cast not away therefore your confidence. Na Kizungu ama Kiswahili zaidi alikuwa anasema usitupe tumaini lako kwangu. Yaani tumaini lako kwangu usiondoe, usiweke kando, usiweke kando. Mimi ndiye na ambaye nilikupa hiyo kazi, mimi ndiye na ambaye ninajua jinsi utakula, jinsi utaishi, jinsi mtakaa na familia yako. Mimi ndiye na ambaye ninajua. Kwa hivyo Mungu amenijibu. Wakati nilisikia jambo hilo, mke wangu ni shahidi wangu, maana niliamka na kuanza kumsifu Mungu. Nikafurahia, nikawa na furaha katika moyo wangu. Sikutaka kujua sasa kama kuna kazi namna nyingine ama kuna nini. Yaani pale ndipo nikapewa ujumbe katika kitabu ile ya Nineve 1 ya enda ukapayukie watu wangu na uwaambie wakatubu dhambi zao, enda ukalilie miji, enda ukalilie. Sasa nimeingizwa katika kazi yake Mungu. Na mimi kazi ya dereva ndio ambayo ninapenda sana. Lakini sasa nimeachanishwa na hiyo kazi, nimeambiwa sasa wewe utafanya kazi nyingine. Hii ndio ambayo utakuwa unafanya. Sasa mimi ndio nimeingia kazi ya Mungu. Nimeinuka, nitaanza wapi? Nitaanza kubeba Biblia na mkono wangu. Naenda barabara huku, nimeanza kupayuka. Tubuni dhambi zenyu, Yesu Kristo yuaja. Jitenganisheni na dhambi, jitenganisheni na uovu. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Jitenganisheni. Kuweni watu na ambao wanabatizwa kwa jina la Yesu ili mkaokolewe. Yaani nikaanza kupayuka kule kwa mtaa kule town, Nairobi Town Center. Naenda kule na gunia, ninavaa gunia, ninapayukia miji ya Nairobi, napayukia watu. Yaani natumia hiyo jina kupayuka maana watu walikuwa wanasema huyu mtu ako na kelele mingi sana. Nikaanza huduma yangu namna hiyo mwaka wa 2020 hapo August, September hapo. September, yes, hapo mwezi wa September wa 9. Hapo ndipo nimeanza full time ministry sasa. Naenda nahubiri huko, sitaki kujua nyumba yangu kutakuliwa nini ama hakutakuliwa. Sijui kutakuliwa nini ama nini watu watakunywa huko. Yaani unahubiri unarudi tu kwa nyumba. Lakini nilipokuwa ninaendelea hiyo na kuhubiri hivyo, ndipo ninakaa ninaona kwa simu yangu mtu amenitumia 200, mtu amenitumia 500. Ninakaa mtu amenitumia 1000. Yaani kumbe wakati ninahubiri kule, Mungu kuna watu wanawayaka mzigo ya kwamba huyu mtu ni mtumishi wangu. Yaani mtu anaweka mzigo, weka huyu, patie huyu mtu chakula. Huyu mtu ako na mtoto, mpe chakula. Huyu mtu ako na nyumba analipa, mpe pesa na atalipa nyumba. Yaani nikawa katika hali hiyo. Na mimi mahali nimefika ni kutoka mwezi wa 9 mwaka wa 2020 mpaka sasa hivi nimeishi katika maisha hayo ya kumtrust Mungu. Yaani tumaini langu ile Mungu aliniambia kwamba usiupoteze tumaini lako. Nimeishi katika andiko hilo. Yaani nimeishi kumtumainia wakati wote. Utanipata kule nje, hautasikia nikiambia watu leteni sadaka zenyu, leteni fungu lenyu la 10 mahali hapa. Hautanipata na mkoba pale nikiambia watu waweke sadaka zao pale. Hapana. Yaani napeleka neno, Mungu anashughulika jinsi nitakaa, jinsi nitakunywa, jinsi nitavaa, jinsi ninaishi. Mungu ndiye na ambaye anashughulika.
Na hiyo ndio imekuwa maisha yangu ya utumishi. Hivyo ndivyo na ambavyo nimeona Mungu katika njia kuu sana. Kama jinsi na ambavyo nilitangulia na kusema ya kwamba katika kitabu cha Danieli 9:9, Mungu ni Mungu mwenye rehema na ni Mungu mwenye huruma na ni Mungu mwenye msamaha. Kwa hivyo unaona ya kwamba wakati wote unamrudia Mungu, wakati wote unaambia Mungu ya kwamba unataka akakuokoe, hakika Mungu atakuokoa. Wakati unahitaji rehema zake Mungu, hakika Mungu atakurehemu. Na wakati wote utatubu, yeye naye atakusamehe. Anasema ya kwamba yule na ambaye hatakiri dhambi zake, huyo hata nawiri. Kwa hivyo kunawiri ni kutubu dhambi zako. Wakati utatubu dhambi zako, wewe utaweza kunawiri. Watu wa Mungu, tuko katika nyakati za mwisho. Neno la Mungu linasema kitabu cha Waefeso. Nataka kumalizia. Katika kitabu cha Waefeso, neno la Mungu linasema namna hii. Hebu sikia. Waefeso 5 hapo mstari wa 15 inasema namna hii: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa maana zamani hizi ama zama hizi ni za uovu. Yaani anasema basi enendeni mkiukomboa wakati. Enendeni mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi tunaishi, nyakati tunazo hizi ni nyakati za uovu. Uovu umeongezeka katika njia kuu sana. Uovu umeongezeka katika hali kuu sana. Hawa ambao nimekutajia mashoga wameenea kila mahali, bendera zao zimejaa kila mahali, yaani wako kila sehemu na wanahubiri hiyo injili yao ya shoga. Hata Biblia wako naye sasa, Biblia na ambayo ni ya homosexuality, ni ya mashoga. Kwa hivyo unaona ya kwamba tuko nyakati za uovu. Neno la Mungu linasema tusitembee kama watu na ambao tusienende kama watu na ambao hawajifahamu, bali tuenende kama watu na ambao wako na hekima. Tukae kama watu na ambao wako na hekima, maana nyakati tunaishi ni nyakati za uovu. Waovu maisha yao hawana tumaini, hawana tumaini katika maisha yao. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hujua kuwaokoa wenye haki kutokana na majaribu, na yeye huwaweka ama huwahifadhi wenye uovu kwa sababu ya siku ya kuadhibiwa, siku ya hukumu. Katika kitabu cha Petero wa pili 2:9 anasema anawahifadhi waovu ili akawaadhibu siku ya hukumu. Kwa hivyo kuna wakati na ambapo waovu wamehifadhiwa, watahukumiwa. Kwa hivyo cha msingi ni kufanya nini? Cha msingi ni kutafuta rehema zake Mungu saa hii, ili asikuhifadhi, ili asikuhifadhi. Unajua shoga ama mashoga wanasema ya kwamba Mungu yeye hawaadhibu, anawapenda, hawaadhibu. Ndio, Mungu anawapenda, lakini hapendi tendo ambalo mnafanya. Ndio maana utaona ya kwamba hakuna mabaya anakutendekea, lakini uko bado katika uovu. Jua ya kwamba Mungu anahifadhi waovu kwa sababu ya kuadhibu hata siku ya hukumu. Hiyo ndio ushuhuda wangu, na hiyo ndio na ambayo nilikuwa ninakuletea wewe. Unaishi katika maisha na ambayo ni ya dhambi. Uovu uko mwingi sana katika dunia, dhambi iko nyingi sana katika dunia, uovu uko mwingi na tena unazidi kuenea. Waibrania 12 mstari wa 14 inasema bila utakatifu hakuna mwanadamu atakayemwona Mungu. Ni wakati na ambao unahitaji kutafuta utakatifu wake Mungu. Ni wakati na ambao unahitaji kutafuta uhaki wake Mungu. Ni wakati na ambao unahitaji kutafuta uwepo wake Mungu katika maisha yako na kutafuta wokovu. Tena wokovu na ambao uko salama, uko sawasawa. Maana wokovu ni mwingi na ambao umejaa na udanganyifu. Jua njia na ambayo ni ya kweli, jua njia na ambayo inaelekeza katika uhai. Njia ni ile na ambayo ni nyembamba, njia na ambayo inaelekeza katika uhai. Maana njia ni pana ambayo wengi wanapita, njia na ambayo inaelekeza katika upotofuni ama katika kuzimu. Kwa hivyo Mungu akusaidie sana, na Mungu akaweze kukurehemu, na ili ukaweze kuona ya kwamba utaweza kuingia. Wakati umeenda, umeenda sana, na hatujui wakati wa kurudi kwake Yesu, lakini wakati umeenda sana.
Yesu hakusema wakati mwenye atarudi, na hakuna mwanadamu na ambaye anajua wakati Yesu atarudi. Mimi sijui, mchungaji wako hajui, nabii hajui, malaika wa mbinguni hawajui. Yesu hakusema, lakini alisema hivi karibuni. Sasa akisema hivi karibuni, nani ajuae hivi karibuni ni lini? Ukiulizwa hivi karibuni lini, utasema ni lini? Haujui. Tuko nyakati za mwisho, tuko nyakati za hatari, tuko nyakati za uovu. Ni leo mnacheka na mtu, kesho unasikia hayuko. Leo mnafurahia, leo mnasengenya mtu, leo mko pamoja na mtu mnajivinjari, dakika nyingine huyo mtu hayuko. Tuko nyakati na ambazo kifo imekuja katika njia kuu sana, kuangamiza, kuua. Neno la Mungu linasema shetani kazi yake ni kuiba, kuangamiza na kuua, kuharibu na kuua. Kwa hivyo tuko katika nyakati hizo, uovu umeongezeka. Ninasisitiza, uovu umeongezeka. Ule na ambaye atakayeokolewa ni nani? Ni yule na ambaye atajificha kwake Yesu Kristo kwa uhaki na kwa utakatifu. Kwa hivyo Mungu akupende sana, Mungu akubariki na Mungu akakuinue. Utanikubalisha nikaweze kuomba na wewe na ili nikaweze kukamilisha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninakuinua, ninakusujudu, nasema ni asanti kwa sababu ya mtazamaji wangu. Baba, ni asanti kwa sababu ya yoyote ule na ambaye anasikiza ushuhuda huu. Ninakuomba mfalme wa amani ukaweze kuokoa vijana, ukaweze kuokoa hata wazee na wamama na ambao Jehova wako katika ndoa, lakini roho wa ushoga unawaandama. Okoa watu wako mfalme wetu wa amani, na ukaweze kuwatenganisha na mauti na ambayo iko mbele yetu. Weza kuwatenganisha na adhibu zako, weza kuwatenganisha na moto na ambao ni wa umilele, katika jina la Yesu Kristo. Fungua wote ambao wamefungwa katika minyororo ya ufalme wa giza. Wafungue walio katika minyororo ya masturbation, wafungue wale wako katika minyororo ya pombe, wafungue wale wako katika minyororo ya ushoga ya homosexuality, wafungue wote mfalme wa amani, wale wako katika tamaa za mwili, tamaa za macho, hata kiburi cha maisha, wafungue na ukawaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, ninakuomba saidia watu wako watembee katika hekima na imani yao ikaweze kuinuka kadri na mapenzi yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wakati wako wa kurudi Mesia na umekaribia sana. Tunaomba imani yetu na ikazidi kuinuka, tunaomba imani yetu na ikazidi kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Okoa wazee, vijana, watoto, wasichana, wamama, na ukaweze kuhifadhi mioyo yao mfalme katika uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti, naomba Jehova ukatufunike kwa damu ya Yesu Kristo na ukatutendee mema na makuu. Bariki Jehova hata mitandao hii ya Promover TV na ukazidi kuinua mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana na Mungu akazidi kukuinua. Wewe na ambaye umesikiza ushuhuda huu, wacha ushuhuda huu ukakubadilishe. Usikubali ushuhuda huu ukaweze kukupotea ama kukuondokea. Wacha ushuhuda ukubadilishe na ukaweze kubadilika katika maisha yako. Inawezekana. Nimepata simu kutoka jamaa ambaye amekuwa katika ushoga katika mji ambao ni wa South Africa. Amejaribu kutoka katika ushoga, anataka kutumikia Mungu lakini ako katika hali hiyo ya ushoga. Alikuwa anajaribu lakini anashindwa. Unaona? Sana ananiambia mchungaji, nataka uniombee. Ananiambia mchungaji niombee, mchungaji niombee. Lakini nikimwambia kwamba mambo na ambaye utaachana, wachana na hii mambo, hataki kuachana nayo, lakini anataka kuachana na ushoga. Yaani unapata ya kwamba picha na ambazo ameweka pale katika profile zake za WhatsApp, picha ni za kuvutia wanaume wengine wakuje kwake. Mavazi ambayo anavalia ni mavazi ambayo anafanya akavutie. Unamwambia achana na hiyo mavazi, anaona ya kwamba hii mavazi nilitumia pesa mingi sana, siwezi choma. Kazi ya Mungu, kama unataka kukombolewa lazima ugharimike. Ndio maana unafunga hata bila, unakosa kukula, unakosa kukunywa, unagharimika ili ukaweze kuona ya kwamba umekombolewa. Kazi ya Mungu lazima ugharimike. Kwa hivyo Unaona ya kwamba mtu anataka utoke katika dhambi, lakini hutaki kugharimika kuachana na dhambi ama kile na ambacho kinakuongoza kuingia katika dhambi. Mimi wakati nilijua hiyo suruali inafanya nikaweze kujiingiza katika hiyo mambo ama kunivutisha katika hawa wanaume, nilirarua, sikutaka tena kujihusishanisha na hiyo mavazi. Na hata siku ya leo hata ukiniambia nichukue mavazi kama ile, siwezi tamani, siwezi taka, maana watu hawajui, watu hawaelewi. Juzi nimepatana na mzee nikienda kuhubiri town, amevaa hiyo barakoa na ambayo iko na bendera ya shoga. Mzee hajui, ni mzee mkongwe, hajui. Unaona, hajui. Ananiambia mimi nimetembea hii town yote hakuna mtu ameniambia, hata kuna mahali nimenunua mahali zinauzwa. Mimi hakuna mtu ameniambia ni ya mashoga, sijui. Kwa hivyo akafurahia wakati nilimwambia kwamba wakati utapatana na mtu wa shoga atajua wewe ni mmoja wao. Mzee aliposikia hiyo alirarua hiyo barakoa, hakutaka kujihusishanisha nayo tena. Lazima ujitenganishe, lazima utakataa. Kama televisheni inafanya uingie katika masturbation, hiyo filamu unaona pale, filamu chafu chafu. Simu yako inafanya uone picha, kwa nini si urudi kwa button? Rudi kwa simu ambayo ni ya kubonyeza. Kama hii smartphone inafanya ukae katika pornography, si urudi katika simu za kubonyeza. Maana unataka uone ufalme wa Mungu. Yesu akasema ya kwamba kama macho yako inafanya ukafanya dhambi, ng'oa. Kama jicho moja inafanya ufanye dhambi, ng'oa hiyo jicho. Kama ni mguu wako inakupeleka katika dhambi, kata hiyo mguu. Yaani alikuwa anamaanisha si uchukue uanze kujidunga macho na mikono, hapana. Inamaanisha kama ni hiyo simu inafanya ufanye dhambi, ni lazima ukuwe nayo. Kama ni hiyo televisheni, si uzime. Si lazima ukae na hiyo televisheni. Kandi itafanya uende kuzimu. Iko haja gani uishi na hiyo televisheni ukifurahia, ukisherekea, ukirukaruka, alafu kisha uende jehanamu nayo? Iko haja gani? Si heri uondoe hiyo kitu na uone ya kwamba umerithi ufalme wa Mungu. Na hiyo ndiyo baraka hata katika maisha yako. Kubarikiwa ni wale na ambao wanatafuta uhaki wake Mungu. So Mungu akubariki na Mungu akupende na ukazidi kufurahia na hata kushare ujumbe huu na kushare channel hii ya Promover TV. Wacha Promover TV ikaweze na kuenea na ikaweze kufikia watu wengi. Barikiwa sana na Mungu akawatendee mema. Shalom, shalom.
Amina. Hebu mtumishi wa Mungu tukumbushe, unapatikana wapi kwa sasa? Umesema unaendelea na huduma, huduma yako inaendeleaje? Yani uko wapi na unapatikanaje?
Huduma yangu kwa sasa inaendelea vizuri sana, ninafurahia Mungu, nashukuru Mungu. Na mimi ninapatikana katika mji huu wa Nairobi hapa nchini Kenya, katika mji ambao unaitwa Githurai 45. Hapa ndipo na ambapo tuko na madhabahu na ambayo inaitwa Holy Bride Saint. Niko chini ya kiongozi wa kanisa ambaye ni mchungaji wangu anaitwa Apostle Simon Goshinga. Niko chini yake na hapo ndipo na ambapo ninatumika kwa sasa. Ni vyema umeniuliza hiyo swali kwa sababu kuna wakati na ambapo nimekuwa katika mambo ya lori dereva, nimepokea watu wananiambia kwamba tuko na kanisa letu na tumeieneza katika mataifa mengine, tunaweza kufungulia kanisa hapo katika nchi ya Kenya hapo Nairobi, ili ukaweze kueneza injili, na sisi tutakupromote na kila kitu, mashini, kila kitu. Wewe kitu tu unahitaji ni uende uhubiri, alafu baada ya miezi kama 6 tukuje tukue pamoja na yeye tukufungulie kanisa. Nikamwambia hapana, hiyo sitaweza, maana Mungu hajaniita katika jinsi hiyo. Kwa hivyo hata kwa wachungaji na ambao wananisikia, mimi niko katika chini ya Holy Bride Saint, niko na madhabahu, niko na mchungaji wangu na ambaye ananiongoza. Na kwa hivyo katika mitandao ya Facebook mimi najulikana kama Watchman Kingston. Katika mitandao ya YouTube Watchman Kingston. Tena katika email napatikana kama peterkalaya68@gmail.com. Kwa WhatsApp, kwa simu ya WhatsApp, kwa simu ya kunifikia katika simu natumia nambari moja ya WhatsApp na ya kunipigia ni simu moja, ni 07 ama +254 +254 704 833 950. Kwa yeyote angependa maombi, kwa yeyote angependa kuniuliza swali, nifikie katika nambari hiyo +254 704 833 950. Ndio na Kiswahili ni 254 704 833 9 alafu 50 mwisho ama 50. Na kwa hiyo mitandao yote utanipata pale na tutaweza kuzungumza. Amen.
Naam, na hivyo ndivyo ambavyo tunakuwa tumefunga darasa letu katika siku ya leo. Tunalifunga hivyo kwenye kipindi hiki cha ushuhuda siku ya leo. Bila shaka utakuwa umebarikiwa sana sana na ushuhuda huu ambao kama nilivyokuambia awali kwamba ni ushuhuda mkubwa sana ambao una mafundisho mengi. Kama umefuatilia kuanzia katikati na kuomba uanzie mwanzo tena ufuatilie vipande vyote, hakika utabarikiwa na ushuhuda huu. Ubarikiwe sana kwa kuweza kufuatilia. Nikushukuru na nikualike sasa wewe kama naona ushuhuda, una simulizi chochote kile cha utukufu wa Mungu ambacho ungependa kushirikisha Promover TV, karibu sana, wasiliana nasi wakati wowote, muda wowote, na mawasiliano yetu yako wazi, ni yale yale tumekuwa tukiyataja mara zote, kujumlisha 255784074462 au kujumlisha 255766294335. Hayo ndio mawasiliano ya Promover TV. Tutafute, tutazungumza, na kama unapata shida kumpata mtumishi wa Mungu huyo aliyetoa ushuhuda ama mwingine yoyote, wasiliana nasi, nasi tutaona jinsi ya kuunganisha, na kwa utukufu wa Mungu mambo yataenda vizuri vizuri kabisa. Na kukumbusha pia kwamba unapopata ushuhuda kama huu, hakikisha una share kwa watu. Chukua hii linki, share kwa watu mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali, wapatie ili nao waweze kusikia hiki ambacho umekisikia. Lakini wote kwa pamoja tunawakaribisha muhakikishe mna subscribe katika channel yetu ya YouTube. Ukifanya hivyo utabarikiwa sana. Channel yetu kuu ya YouTube inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER TV, Promover TV. Huko ndiko ambako unapata shuhuda nyingi sana sana ambazo bila shaka zitakubariki. Kutoka Nairobi, Kenya, hapa kwenye eneo hili zuri kabisa, tukiwa juu juu magorofani huku Nairobi imejaa magorofa kweli kweli. Tukapata location nzuri kabisa hapa kwenye eneo la Githurai 45 State Estate. Hapa ndipo ambapo tumefanyia ushuhuda wetu. Chini huko ni kanisa la Holy Blind Saints ambako ni kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Simon Gichunga. Ndiko ambako tumepata location hii ikiwa ni May 2022, yani mwezi wa 5 mwaka 2022 ndipo ambapo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kurekodi ushuhuda huu. Tukushukuru sana mpaka wakati mwingine. Leo tunasema bye bye. Mimi ni mwalimu Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera ni Eric Audax. Uwe na siku njema, bye bye.